Nilimwona Mheshimiwa Dr. Christina Mzava ulisimama na Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa. Mheshimiwa Mzava.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa kutumia kanuni ya 53 kifungu cha kwanza. Nimeuliza swali namba 15 Wizara ya Afya, na katika swali langu la msingi lilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Katika swali la pili la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuliza kitu kingine lakini kimejibiwa kitu kingine. Naomba mwongozo wako.
Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nimesimama kwa kanuni namba 54 kifungu kidogo cha kwanza inayosema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kwa shughuli za bunge kama zilizoorodheshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi na la dharura na muhimu kwa umma. Sasa Mheshimiwa Spika, nimesimama kutoa hoja ili bunge lijadili jambo muhimu na la dharura katika taifa. Tunajua vyuo vimefunguliwa weekend hii iliyopita, lakini watoto wengi sana kwenye taifa hili wamekosa mikopo baada ya kupitisha bajeti yetu katika bunge hili, tukionyeshana kwamba bodi ilikuwa imeongeza pesa na watoto wengi wangeweza kupata mikopo, lakini watoto wengi sana wamepata mikopo. Kwa hiyo ni jambo la dharura katika taifa. Kwa hiyo naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge lako lijadili jambo hili la dharura ili hatimaye tuweze kupata majibu kutoka hapa. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Usitoe hoja bado. Usitoe hoja. Mheshimiwa Bunge amesimama Mheshimiwa Dr. Christine Christopher Mzava kuhusu ametumia kanuni ya 53 ambayo inataka maswali yajibiwe kikamilifu, na ameeleza kwamba kwenye swali lake la msingi namba 15 aliuliza maswali mawili ya nyongeza kama ambavyo kanuni zetu zinamruhusu, na yeye kwa namna alivyouliza swali lake la pili la nyongeza na namna naibu waziri alivyojibu, Mheshimiwa Dr. Christine Mzava anasema Mheshimiwa naibu waziri hajajibu swali lake kikamilifu. Sasa kwa sababu swali hili la msingi lilikuwa ni la kwake, tutaenda kutazama taarifa rasmi za Bunge alafu tuone alivyouliza swali na namna naibu waziri alivyojibu. Kama atakuwa hakujibu lile swali aliloulizwa, tutatoa fursa ya kujibiwa upya swali la Mheshimiwa Dr. Christine Mzava. Amesimama pia Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa kwa kanuni ya 54 akitaka kutumia kanuni hii kwa jambo ambalo amelisema, na kanuni zinataka akishasema hivyo, kwa sababu kashasema ni kuhusu mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kanuni zinanitaka mimi kama naona kwamba hilo jambo alilolisema ni la dharura, nimpe fursa sasa ili awasilishe, alafu ndio atoe hoja. Ndio kanuni yetu inavyosema. Sasa nitakupa nafasi ya dakika 5 uwasilishe hilo jambo lako, alafu wabunge wataweza kupewa nafasi ya kuunga mkono au kutokuunga mkono hoja hiyo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwanza nichukue nafasi kupongeza kwa kukubali jambo hili na kunipa nafasi ya kuwasilisha hoja yangu hii ya bodi ya mikopo. Mheshimiwa Spika, ni juzi tu tulimuona waziri wa elimu katika vyombo vya habari akisema kwamba aliunda tume maalum ya kuchunguza bodi ya mikopo, lakini waziri akawa analalamika kwamba ile tume aliyoiunda imeshindwa kupata ushirikiano. Kwa hiyo maana yake bodi na serikali haviko pamoja, ndio maana waziri ameunda tume lakini tume haijaweza kutoa ushirikiano kwa serikali. Kwa hiyo lile jambo likanishtua kidogo. Lakini weekend yote hii baada ya majina kutoka na wanafunzi kuanza kudahiliwa na wengine kuripoti, mimi nimepokea simu nyingi sana kutoka jimboni kwangu. Wazazi wengi, wanafunzi wamekosa mikopo, wote wanakimbia kwa mbunge. Sasa solution hata mimi nikaa naona nikirudi kwa waziri, waziri yule ambaye nimemwona kwa vyombo vya habari analalamikia tume, sidhani kama ningeweza kupata jibu la haraka. Ndio maana nikasema bunge ndicho chombo cha wananchi, nilete hoja katika bunge ili bunge liweze kujadili Hatimaye tupate majibu na tutoke na maazimio ya bunge ili tuweze kuielekeza serikali nini ifanye ili kuweza kuwakwamua watoto hawa ambao wamekwama katika maeneo hayo. Nikirifaa ukurasa wa 49 wa hotuba ya waziri aliyotoa humu bungeni, tumeona alikuwa anasema kwamba katika mwaka huu uliopita wa fedha tulitoa mikopo ya takriban bilioni 569. Tukaona ni jambo zuri, na katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao 23 22 23 tulikuwa tunategemea kwamba pesa ilikuwa inaongezeka. Lakini alikuja pia na bilioni 200 kutoka NMB ambazo zingeenda kukopesha wafanyakazi na watu wengine ambao wanao uwezo wa kukopesheka kutokea huko mpaka na watu wa diploma waweze kupata huo mkopo. Lakini jambo la kushangaza, niko na fomu hapa Mheshimiwa Spika. Fomu moja nayo hapa ya mtoto wa mkulima ambaye ameandika mama ni fama, baba ni fama. Mtoto huyu ni miongoni mwa watoto reference katika taifa hili ambaye amepata division 1 ya point 7 O level Msalato sekondari ya serikali akiwa na A7, mtoto wa kike. Lakini form 5 na form 6 akabaki Msalato pale pale. Mtoto huyu wa kike kapata division 1 ya point 7 tena akiwa Msalato hapo shule ya serikali. Lakini mtoto huyu amechaguliwa kwenda kusomea udaktari chuo cha KCMC. Ajabu ni kwamba alichokipata anapewa ile pesa ya kujikimu, lakini hajapewa ada. Ada ni 5.6 milioni, Mheshimiwa Spika. Mtoto wa mkulima ambaye amesoma Msalato miaka yote 6 anapata wapi ada hii ya 4.6 ili aweze akasomea udaktari? Maana yake tunachokiona ni nini? Hata watoto wadogo ambao wako pale waliomuona kama role model wao waliopata 1.7 watakata tamaa ya kusoma, maana ndoto zao zinakatizwa kwa sababu hawana uwezo. Na kigezo ambacho nashindwa kuelewa kipindi wanachambua, maana katika masharti haya yaliyowekwa humu kwenye loan board hapa kipo kigezo ambacho baada ya viongozi wa serikali ya kijiji kusainia mtu huyu fomu, tumeambiwa kwamba endapo watakuwa wametaja taarifa za uongo watatoza faini ya shilingi milioni 1.5 au kifungo miezi 6 jela au vyote pamoja. Sasa tunajiuliza, kama watu wanasaini fomu zinapita kwa viongozi na sheria imeweka, sijasikia kama kuna kiongozi wa kijiji hata mmoja ambaye amepelekwa mahakamani kwamba alijaza fomu za uongo na akashtakiwa. That means taarifa za watoto hawa ni sahihi, lakini watoto hawa wananyimwa mkopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge lako lijadili, lipokee hoja yangu na lijadili ili jambo, ili tuone jinsi ya kuwakwamua watoto hao ambao wamekwama, wengine bado wako majumbani, na hata walioripoti vyuoni bado hawajapewa hiyo pesa, pia wako wanahangaika mitaani. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Sasa fasili ya 4 ya kanuni yetu ya 54 inasema iwapo spika ataridhika kwamba jambo hilo ni la dharura halisi na lina maslahi kwa umma, basi ataruhusu hoja hiyo itolewe kwa muda usiozidi dakika 5 ambazo nilimpa mheshimiwa mbunge, na mjadala juu ya hoja hiyo utaendelea kwa muda ambao spika ataona unafaa kwa kuzingatia mazingira ya suala linalojadiliwa. Waheshimiwa wabunge, hoja alikuwa ameshaeleza Mheshimiwa Ezra mwanzo kwamba inahusu mikopo, nikampa nafasi ya kutoa hoja, ametoa hoja, hoja imeungwa mkono. Sasa watasimama wale wanaotaka kuchangia na hawataweza wote kupata nafasi, lakini nitatoa muda mfupi kwa ajili ya hoja hiyo kwa wale wabunge wanaotaka kuchangia, alafu mbunge mtoa hoja atapewa fursa ya kuhitimisha hoja yake. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Mheshimiwa Judith Kapinga, Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Kanyasu. Sawa, waheshimiwa wabunge watakaopata fursa ya kuchangia: Mheshimiwa Judith Kapinga, Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Kanyasu, Mheshimiwa Cosato Chumi, Mheshimiwa Charles Mwijage, Mheshimiwa Francis Mtinga, Mheshimiwa Kwezi, Mheshimiwa Mwakasaka, Mheshimiwa Japhet Hasunga, Mheshimiwa Mzava, Mheshimiwa Timotheo Mnzava, Mheshimiwa Esther Matiko, Mheshimiwa Condestus Chalwe, Mheshimiwa Flatei Massay, Mheshimiwa Profesa Mkenda, halafu tutahitimisha hoja. Na katika hawa wachangiaji niliowataja, kila mchangiaji atapewa dakika 5. Mheshimiwa Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hii hoja ambayo iko mezani. Suala la elimu kwa nchi yoyote ama kwa jamii yoyote ndiyo mkombozi wa mtoto wa maskini yoyote katika taifa lolote. Ndiyo elimu ndiyo imani ambayo mzazi anaweza kuiweka kwa mtoto wake. Ndiyo urithi pekee ambao mzazi wa kimaskini wa Kitanzania anaweza kumpatia mtoto wake. Mheshimiwa Spika, ningependa kuanza kwa kuipongeza serikali. Sasa hivi elimu msingi katika nchi yetu ni bure. Mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka la saba, anafuata form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6. Mazingira ni wezeshi kwa mtoto wa Kitanzania kuweza kupata elimu yake kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Kwa kweli ningependa kuipongeza serikali kwa jitihada kubwa ambazo imefanya kwa ajili ya haya mazingira wezeshi. Mheshimiwa Spika, elimu yetu ya Kitanzania, mtoto yupo katika elimu kwa miaka takriban 17, 16. Baada ya hapo mtoto huyu anategemewa kwenda elimu ya juu. Pale kwenye elimu ya juu kama atapata nafasi au kama mkopo atapata ama asipopata, lakini baada ya hapo anaenda mtaani. Tayari tuna frustration kubwa ya changamoto ya ajira mtaani. Lakini pamoja na kwamba mtoto anakaa kwa takriban miaka 14 katika elimu, ile miaka mitatu ambayo inabidi amalizie bado inakuwa kizungumkuti. Kwa hiyo tunakuwa tunavunja imani kwa watoto wetu kuweza kumalizia. Sasa Mheshimiwa Spika, Afrika Mashariki ukitoa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambayo imejiunga sasa hivi, Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo ina population kubwa ya watu. Ukiangalia na nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania iko hapo juu. Lakini kwa kipindi kirefu Tanzania sio ambayo inaongoza kwa idadi ya wanafunzi ambao wanamaliza katika elimu ya juu. Inaongoza kwa idadi ya population, lakini haiongozi kwa idadi ya wanafunzi ambao wanamaliza katika vyuo vikuu vyetu. Kenya au nchi zetu, nchi jirani kwa mfano, idadi ambazo zinamaliza ni 100,000 mpaka 120,000. Nchi ambazo zina population ndogo, lakini sisi idadi zetu ni 60,000, 60,000, 50,000, 45,000, hatuvuki hapo. Sababu ni nyingi, lakini sababu mojawapo ni uwezeshaji wa wanafunzi kuweza kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Mikopo imekuwa changamoto kwa kipindi kirefu sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, elimu ndio advantage ambayo tunaweza tukaitumia tukiwa tuna population. Ukiwa na idadi kubwa ya watu walioelimika, ndipo hapo unaweza kuexplore opportunities nyingi kwa wananchi wa taifa lako. Sasa tukiwa tuna namna ambazo zinasababisha watoto kuweza kupata vizingiti kuweza kuendelea na elimu ya juu, Mheshimiwa Spika, hapo kunakuwa kizungumkuti. Na hapo ndipo ambapo tunajitahidi huku ngazi za chini, tunakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao sasa wanakaa mtaani, wanakuwa frustrated, wanajiunga na wale ambao tayari kuna changamoto ya ajira. Tunakuwa tuna taifa la vijana ambao wako frustrated kweli kweli. Mheshimiwa Spika, elimu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki ya msingi kabisa. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha fedha inapatikana kwa ajili ya wanafunzi kusoma. Mheshimiwa Spika, hususan masuala ya sayansi. Sayansi ndiyo ambayo inakomboa taifa lolote duniani kwa sasa hivi. Masomo ya sayansi ndiyo msingi wa maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye taifa lolote hilo. Na hapa ndipo ambapo vijana wengi wataweza kuajiriwa. Hatuwezi kutatua changamoto ya ajira ya taifa hili kwa kazi physical. Changamoto za ajira zinatatuliwa kwa mvumbuzi yanayotokea kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa tusipoweka mikopo, watoto wakasoma kwenye masomo ya sayansi mpaka ngazi ya juu, sasa ubunifu tutatoa wapi, Mheshimiwa Spika? Lazima serikali idedicate kwenye kuhakikisha fedha zinapatikana. Ukiangalia bajeti yetu ya elimu, bajeti ya Wizara ya Elimu 60% Ni bodi ya mkopo. Hata ile miradi ya bodi ya mkopo imewekwa kwenye miradi halisi ya maendeleo, lakini sio mradi halisi wa maendeleo huu, ilitakiwa iwe ina voti yake tofauti peke yake. Na ndio maana ukiangalia Wizara ya Elimu unaona bodi ya mkopo ina fedha kubwa, lakini haina fedha kubwa, imekaa kwenye bajeti ya wizara, ilitakiwa iwe na voti peke yake. Ndio maana tukiona bajeti hapa tunaona bajeti ya Wizara ya Elimu ni bodi ya mkopo ina fedha kubwa, lakini sio fedha kubwa, ni 60% ya bajeti ya Wizara ya Elimu, lakini sio fedha kubwa. Tunashauri iwe na voti peke yake ili tuweze kuimonitor.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla, atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, hali za kiuchumi za familia nyingi za Kitanzania zinafanana sana na kesi ya mtoto aliyetolewa mfano na Mheshimiwa mtoa hoja. Lakini pia kesi ya mtoto mtoa hoja inafanana sana na kesi za watoto wengi ambao wapo katika majimbo yetu. Na hii Mheshimiwa Spika, imenifanya nisimame hapa kwa sababu nimejitazama mimi mwenyewe ninatoka wapi. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtoto wa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi enzi hizo. Na ninakumbuka kipindi hicho wakati mimi nafaulu form 6 vizuri sana masomo yangu ya PCB, mama yangu mzazi ndiye alikuwa mlezi wangu pekee na alikuwa hajalipwa mishahara yake ya karibu miaka miwili hivi. Sasa Mheshimiwa Spika, nikitafakari hali ya mtoto ambaye amefaulu kwa Division 1 kama ambavyo mimi nilikuwa nimefaulu kwa Division 1 kipindi namaliza na mzazi wangu hana uwezo, na nikitazama mazingira ya watoto wengi wa Kitanzania, ninaona kuna haja ya suala hili kutazamwa kwa umakini zaidi kuliko linavyotazamwa sasa. Na kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Spika? Tunaelewa Wizara ya Elimu wanafanya kitu kinaitwa means testing ili kuwapata watoto ambao watapata sifa za kupewa mkopo na serikali. Lakini tunafahamu kama taifa tunapata changamoto ya kuongezeka kwa wahitaji kwenye wanaohitaji mkopo kutoka kwenye bodi hii, kwenye tume ya mikopo kila mwaka, kila mwaka wanaongezeka. Sasa Mheshimiwa Spika, hatutarajii siku moja population itashuka, kwa sababu ukitazama namba zilizotangazwa jana za sensa utaona pengine miaka 30 ijayo idadi ya jana itakuwa imedouble, pengine tukawa na watu zaidi ya milioni 120. Sasa nini serikali ifanye kama suluhisho la kudumu? Ni lazima ufanyike mchakato wa wazi wa njia za kupata wahitaji na wanufaika wa mfuko huu wa bodi ya mikopo, lakini pia ipatikane namna ya kuwasaidia hao ambao wanafikisha zile sifa ambazo zinahitajika. Vinginevyo tutatengeneza bomu kubwa sana la watoto, lakini pia pamoja na wazazi wao ambao watakuwa wanailaumu serikali maisha yao yote. You can imagine Mheshimiwa Spika, mtoto ambaye amefaulu kwa Division 1 kama ambaye ametolewa mfano na mtoa hoja, akikosa fursa ya kwenda kusoma udaktari kama ambavyo alikuwa ametamani. You can imagine hiyo scenario, a crisis ambayo inajitokeza kwake na familia yake, lakini namna ambavyo watoto wengi watakufa moyo kutokana na hiyo. Lakini pia yatatokea maswali ambayo tutapaswa kuyahoji kwamba je, tunatenda haki kwa watoto wa taifa letu? Kwa sababu elimu ni haki, Mheshimiwa Spika. Elimu ni haki ambayo inatolewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kupata mkopo ni haki ya watoto ambao wamefaulu na wanakidhi vigezo. Tusipotoa haki hiyo kama taifa, maana yake tunatengeneza kundi la watu ambao wataacha kuamini katika katiba, wataacha kuamini katika sheria, wataacha kuamini katika serikali, wataacha kuamini katika bunge, wataacha kuamini kwenye kitu chochote kile ambacho kiko morally right. Kwa sababu kama nimefanya kila kitu vizuri, nimefanya kila kitu sawa, nisipopata haki, kuna haja gani ya kuwa mtu mwema katika dunia hii? Ndio maswali ambayo watoto wengi na wazazi wengi watajiuliza. Na hii Mheshimiwa Spika, wewe ni msomi wa sheria, anaisema vizuri sana mwanafalsafa Tom Tyler kwenye kitabu chake Cha Why People Obey the Law ambacho alikiandika mwaka 1990 kwamba uhalali wa maamuzi yanayotolewa na viongozi, uhalali wa sheria zinazotungwa na mabunge ya mataifa utapatikana tu endapo sheria hizo, endapo serikali zao, endapo mabunge yao yatatoa haki kwa wananchi, na wananchi wataona haki imetolewa na wataenjoy matunda ya haki ambayo inatolewa na sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili mifumo yetu ya utawala bora, ili katiba yetu, sheria zetu ziendelee kuaminiwa, kuthaminiwa na kutumainiwa, ni lazima tutoe haki kwa watu wa taifa letu. Na haki ya msingi kabisa ambayo mwanadamu yeyote anapaswa kuipata basi ni haki ya kupata elimu. Kuna haja gani, Mheshimiwa Spika, ya kuzaa mtoto ukamlea vizuri, ukampa miongozo, akaenda shule, akasoma vizuri na akafaulu, akakosa fursa ya kwenda kusoma masomo ya chuo kikuu kwa sababu nchi yake imeshindwa kumwekea mfumo mzuri wa namna ya kupata msaada wa kulipiwa ada na gharama nyingine za masomo yake? Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba tunaelewa serikali ina mzigo mzito wa kukidhi gharama za kusomesha watoto wa taifa letu, ni lazima tuweke mfumo kwanza wa wazi, lakini pili unaokubalika, lakini tatu unaotekelezeka wa kuwafikia wahitaji na wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya kati na hata elimu ya juu. Ilivyo sasa, Mheshimiwa Spika, mfumo tulionao hautoi haki kwa watu wengi, na hivyo ninaunga mkono hoja ya mtoa hoja kwamba jambo hili liangaliwe upya na mwisho wa siku tupate suluhisho la kudumu. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Charles Mwijage ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Engineer Ezra na imenifanya kufikiri sana. Hivi huu ni msaada, ni mkopo, ni huruma au ni upendeleo? Kwa sababu unashindwa kuelewa uiweke kwenye position gani. Ninao watoto mimi zaidi ya 100. Acha hawa waliosoma Msalato, amehangaika kwenye shule huko, hizo shule zetu huko vijijini, akascore division 1, akafanikiwa kupata division 1, ameomba mkopo mwaka wa kwanza amekopa, wa pili amekosa, akija kupata anapata 30%. Sasa swali langu hapa bado najiuliza, huu ni mkopo ambao mtu ni haki yake kupata, ni huruma, ni upendeleo au ni zawadi? Kama ni mkopo, imani yangu ni kwamba kila mwenye sifa ambaye amekuwa admitted kwenye university na anaomba mkopo kwa sababu atalipa, ndio maana ya mkopo. Otherwise tukubaliane hapa, tubadilishe jina la hili fungu. Mtu ambaye anaomba kukopa atalipa, alafu anayemkopesha anasema sikukopeshi na kupa 10%. Huu ni mkopo, ni huruma, ni upendeleo, ni zawadi? Tutafute jina ambalo litafiti kwenye hili fungu, badala ya kulipa jina kubwa alafu kumbe hatuna uwezo wa kulisimamia jambo hili, alafu tukajikuta watoto wengi wanakosa haki ya kusoma. Mheshimiwa Spika, kuna vijana kama wanne walikuwa wanasoma UDOM. Mwaka wa kwanza wakaomba mkopo wakakosa. Nikamfuata naibu katibu mkuu, nikamwomba nisaidie, na yeye akaniambia nipe majina, na yeye akapeleka kule kwenye bodi ya mkopo, na yeye akakosa. Mwaka wa pili wakaomba wakakosa, wakaacha shule. Na mwaka huu tena kelele simu yake nimempelekea naibu waziri, sio naibu katibu mkuu, naibu waziri kwenye simu yake. Sasa mimi niko bungeni, mbunge mwenzie nimemwomba na wasaidia watoto na wajue ni maskini. Akaenda na yeye wakaapili, akaniambia bana, waambie waapili. Wakimaliza kuapili waniambie. Wakaapili wakakosa. Sasa najiuliza, hii means test ina testi nini? Kama amejaza form, imepitia process zote, ni authentic form, lakini bado sifa za kupata hiyo fedha hana. Na kama kweli Mheshimiwa Naibu Waziri alichukua majina akapeleka na amethibitisha kwamba wameapili na bado na yeye aliyopeleka naye wakakosa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilitaka tu mimi kushauri Mheshimiwa Spika, kwanza turudi kwenye answer. Tulishauri hapa wakati wa budget tukasema inawezekana kweli kwamba tumeweka utaratibu ambao watu tunajikuta tunashindwa kujua nani anahitaji. Mimi hata unaposema tusomeshe watu wa sayansi peke yake, mimi sikubaliani nayo. Nchi hii haiwezi kuongozwa na watu wa sayansi peke yake.
Kuna watu wamesoma sheria, wamesoma masomo mengine, wana haki ya kupata mkopo na wana haki ya kuitumikia nchi hii na wana haki ya kuongoza nchi hii. Hatuwezi kusema tuwape wanasayansi. Tuweke utaratibu ambapo itakuwa ni haki ya kila mtoto aliyesoma. Mimi bado nashawishika kwamba utaratibu wa kupima vigezo vya kuwapa mtoto mkopo hautusaidii kuwapata watu wenye shida. Mtoto wangu mimi akiomba mkopo najulikana Kanyasu, utaninyima kwa sababu ni mbunge. Nina diwani wangu mimi ambaye mtoto wake aliomba mkopo akanyimwa. Kwa nini eti diwani? Hivi diwani ana uwezo wa kusomesha mtoto kwenye ada milioni 4? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naungana mkono na Mheshimiwa Ezra. Nadhani tuna shida ya kutazama upya mfumo mzima wa ukopeshaji, na pengine inawezekana fedha tunazozitoa tunadhani ni nyingi, kumbe sio nyingi. Wakati wa bunge iliyopita tumepitisha bajeti hapa. Mtoto wangu anasoma chuo kikuu cha Mweka. Akaniambia nani, mheshimiwa mbunge, baba, hivi nyinyi mbona wanasiasa wote ni waongo? Nikamwambia kwa nini? Mmepitisha bilioni 500 huwa mnampa nani? Hapa nina watoto karibu 20 hawajapata mkopo. Sasa inaonekana wanasiasa wote waongo. Tufumue upya, tuangalie namna bora ambayo kila mtoto mwenye haki ataweza kusoma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Cosato David Chumi atafuatiwa na Mheshimiwa Charles Mwijage. Mheshimiwa Francis Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra. Na Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema kwamba kwanza napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwa na scholarship maalumu kwa ajili ya watoto ambao wanaenda kusoma sayansi. Kuna scholarship zimetolewa kwa ajili ya watoto zaidi ya 600. Ni jambo jema, na mimi kwa mawazo yangu na uelewa wangu nimeona ya kwamba kama taifa tuna miradi mingi inayoendelea. Tuna mradi wa SGR, tuna mradi wa bwawa la umeme, na jana tumeona juzi uwekaji wa jiwe la msingi katika kiwanja kikubwa sana cha kimataifa cha Msalato, na viwanja vingi vinaendelea kujengwa kikiwemo kiwanja cha Iringa pale ambacho kitapanua wigo sana wa utalii. Sasa Mheshimiwa Spika, hivi vitu vyote ambavyo tunavijenga, hii miundombinu yote baada ya kuwa imekamilika itahitaji huduma katika kuiendesha miundombinu hii. Lakini katika kuendesha miundombinu hii itahitaji wataalamu na utaalamu. Na nadhani kwa sababu hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais akaona atoe scholarship kwa ajili ya watoto ambao baadaye watakuja kutumika katika kusimamia miundombinu na miradi hii mbalimbali ambayo tunaijenga sasa hivi kwa fedha nyingi ambazo ni za Watanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo basi swala la mikopo ni swala ambalo sio la hiari tena kama taifa letu, ni swala la lazima. Na Mheshimiwa Spika, tukitoka huko nje kwa wananchi, sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, katika mikutano yetu ya hadhara, katika vikao vyetu vya ndani, tumekuwa tukijinasibu kwamba tumeongeza fedha kwa ajili ya mikopo ya watoto wetu. Sasa inapotokezea kwamba watoto na waliokuwa na ufaulu wamekosa, maana yake ni kwamba tunajichanganya sisi wenyewe na wananchi kwamba tumeongeza fedha kama alivyosema Mheshimiwa Kanyasu. Kijana anauliza hiyo 570 sasa iko wapi? Sasa kama tumeongeza fedha na watoto hawapati kwa kadi ya matarajio na kwa kadi sisi ambavyo tumewaaminisha kwamba tumeongeza fedha, maana yake ni kwamba tunakuwa tunawachanganya wananchi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niseme jambo moja, maana tayari hii ni crisis, hili ni tatizo. Sasa je, tatizo hili namba moja ni tatizo kama hivyo walivyokuwa wanasema mwenzangu, namna ya kuwatambua wanaostahili mikopo, au tatizo ni ufinyu wa bajeti? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa tumetambua shida ni nini, tatizo ni nini, basi kama bunge ambao tunaishauri na kuisimamia serikali, naona ni wajibu wetu kuona tunapata suluhisho gani. Nitakuja na mfano Mheshimiwa Spika. Kwa mfano, tulipokuwa tuna shida ya bei ya ongezeko la bei ya mafuta kutokana na ongezeko la bei ya mafuta duniani, serikali yetu tunaipongeza sana, ilikaa chini ikaona kuna umuhimu wa kutoa ruzuku kupunguza makali ya bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa na kilio hapa cha mbolea, Serikali yetu ikafata ushauri wa wabunge, imekuja imetoa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, mwaka jana au mwaka juzi wakati tulipokuwa na crisis ya bei ya mahindi, tulikaa na serikali, wabunge wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, serikali ikatafuta fedha, ikawezesha hifadhi ya chakula, ikatoa fedha, mahindi yakanunuliwa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kama hili ni tatizo, basi kama ni la kibajeti, hebu tukae chini tuone tunafanyeje fedha ipatikane, watoto wapate mikopo. Naomba kuwasilisha.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage, atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Mtinga. Mheshimiwa Kwezi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia hoja ya Mheshimiwa Ezra Chiwelesa kuhusu hili swala la malipo wanayolipa wanafunzi wanapokuwa katika vyuo vikuu. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra na naomba nichambue kiuchumi na kisiasa. Mheshimiwa Spika, Dira ya Taifa 2025 ina malengo matano. Mojawapo ya malengo ni kujenga jamii ya watu walioelimika na wenye uchu wa kujifunza. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwamba 25 tutafika kwa spidi hii tutakwama, lakini kwa sababu tumeona, naona Mheshimiwa Ezra ametusaidia, tunakwenda kukwamua ili tuweze kujenga jamii ya watu walioelimika na wenye uchu wa kujifunza. Lakini kiuchumi, kwa haraka haraka nimeangalia kipato cha Mtanzania, income per capita. Na najua kinachomsumbua Mheshimiwa Ezra, mkoa wake ndio mkoa ambao unapato dogo. Kwa hiyo wakuu wa vyuo mkoa wa Ezra, Mheshimiwa Ezra mukumbuke sana, ndio unapato dogo. Lakini income per capita ya Watanzania ni dola 1000, 1040. Sasa dola 1040, angalia mwanafunzi anayekwenda kusoma shule ya milioni 5 kwa mwaka ataweza vipi? Na mzazi huyo ana watoto wanne, ana watoto watano. Lakini lengo la taifa ni kuelimisha watu na bila kubagua, lakini kuna fani zinazopendelewa. Ninachoshauri hapa, kuna swala la haraka la kuokoa hii hali na swala linalohitaji mchakato wa miezi mitatu, minne, sita, tufanye maamuzi. Swala la haraka kama walivyodokeza wenzangu, kama mjomba Chumi alivyosema, tutafute namna ya haraka hawa wenye sifa tuwabebe wote kama walivyo, waende wasome, waendelee na shule. Wanapoendelea sisi huku tuweze kwenda kutafuta mpango wa muda mrefu, na mimi mpango wa muda mrefu kwangu ni miezi 6. Kisiasa mimi nimekwazika. Kama mfumo huu tukiendelea nao ambao tuliutengeneza kwa nia njema, lakini umekwama. Na mimi sioni tatizo, unatengeneza formation inakwama, unabadilisha, unatengeneza formation nyingine, unatoka na magoli. Lakini mfumo huu kwenye Chama cha Mapinduzi umekwama. Tunakwenda kujenga matabaka, wana CCM wenzangu. Huu mfumo unakwenda kutupeleka kwenye matabaka, au wapate au wasipate. Mheshimiwa Kanyasu wamebahatiwa mwanae yuko chuo kikuu, akamwambia kuna mzazi ana mtoto chuo kikuu atasemewa na nani? Kwa hiyo mimi nawasi tuweze kutafuta wepesi wa haraka kuwakomboa wote hawa walio wenye sifa waende chuoni, alafu turudi tuje tengeneze mapango ya muda mrefu. Na mojawapo ya sababu za kufanya, naweza nisishiriki kwenye mchakato huo, hizo taasisi, hizo fani mnazotaka kupeleka watoto za milioni 5, evi fikiria vyuo vya namna hiyo mvipe ruzuku. Yani kozi inapewa ruzuku kabla ya mtoto, kwamba ukienda kusoma udaktari wewe ni milioni 1 au ni 700,000, kusudi watu waende kule. Ukienda kwenye upilot na nini ni 300,000, kusudi wale watoto wanaomudu waende kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, langu ni kuomba kuunga mkono hoja kwa sababu wanaolia ni wengi. Mheshimiwa Chiwelesa alilolisema ametusemea wote, amewasemea Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, wakati nikiendelea kuita majina hapa ya wachangiaji, michango ni mizuri na hoja ni nzito sana, lakini niwakumbushe hoja kama hizi hazina uhusiano na uchaguzi. Hazina uhusiano na uchaguzi. Yaani isionekane kana kwamba serikali inaposhauriwa inashauriwa ifanye ili ishinde uchaguzi. Serikali haina uchaguzi wowote. Chenye uchaguzi ni chama, na humu ndani mambo ya chama yajadiliwe huko kwenye vyama vyetu.
Humu ndani tunaishauri serikali, tunazungumza mambo ya wananchi. Wananchi hawana vyama huko, wako wenye chama hiki, wako wenye chama hiki, kila mtu anachagua chama chake. Tukisema saa hizi tunataka kujitisha na uchaguzi, jamani. Tujadili tu hii hoja ya msingi kabisa, wala isielekee huko kwenye uchaguzi. Kama mtu atachaguliwa au hatachaguliwa, hiyo sio hoja. Hoja ya msingi ni kwamba tunataka watoto wetu ambao wamefaulu vizuri wapate mikopo. Hiyo ndio hoja ya msingi. Mheshimiwa Francis Mtinga tafuatiwa na Mheshimiwa Kwezi. Mheshimiwa Mwakasaka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia jambo hili muhimu sana ambalo linajenga mustakabali wa kuijenga nchi yetu miaka inayokwenda mbele na miaka ya sasa. Naomba nianze kwa kuunga mkono kabisa hoja nzuri ambayo Mheshimiwa Ezra ameileta, hoja ya kukomboa kizazi chetu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu sasa ni nchi ambayo inajiunga na forum mbalimbali ikiwemo East Africa, na nchi zinazidi kuongezeka katika East Africa, na wenzetu wanasomesha watoto wao kwa nguvu kabisa. Na katika nchi yetu mkombozi pekee aliyebaki katika swala la ajira ni kujiajiri. Sasa tunataka vijana wetu wajiajiri, lakini tunataka kuepuka kuwasomesha. Sasa sijui watajiajiri kwenye ajira gani, kwa sababu wanashindana na wenzao katika East Africa ambao wamesoma sana, na mipango ya kujiajiri lazima watu wao wamesoma. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea sasa tunakokwenda, vijana wetu watakuwa ni wafanyakazi, sio wafanya kazi za ndani, sio za shambani. Maanake tutakuwa hatuna wasomi ambao wamesoma ili waweze kujiajiri na kuajiri wenzao. Kwa hiyo swala hili Mheshimiwa Spika, naomba kabisa bunge lako tuje na solution ya haraka ili vijana wetu ambao wamefaulu vizuri waende wakasome. Huu utaratibu jinsi gani wanapata mikopo wa 2%, 3% pengine umefeli. Baada ya hao kuondoka, mimi ningeomba kabisa bodi ya mikopo waje hapa watueleze formula hizi wanazitumia vipi, wanachagua vipi watu hawa, tuwasaidie mawazo ikiwezekana, kwa sababu inaonekana wamelemewa na huu mzigo. Kama alivyosema mwenzangu Kanyasu, huu ni mkopo wa aina gani? Mbona ni kama hisani? Wako watoto wana division 1 mwaka jana hawakupata mikopo, wamekaa mwaka huu ndio wamebahatisha asilimia ndogo, wengine wamefaulu na division 1 mwaka huu hawajapata kabisa. Afadhali hata yule aliyetolewa mfano ana asilimia kidogo, wako wengi kabisa. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, swala hili kwa kweli tutoke na mwafaka hapa, jinsi gani watoto wetu hawa ambao wamefaulu vizuri wanakwenda shule. Vinginevyo sisi nchi yetu hii tuna idadi kubwa ya watu katika East Africa ukiacha Kongo, lakini sasa tutakuwa na, sisi ndio tutaanza ku provide wafanyakazi wa ndani kwa wenzetu. Kwa kweli inabidi sasa tuliangalie jambo hili kwa makini sana. Bajeti imeongezeka, tulisikia hapa, bado marejesho yanafanyika, lakini sijui kitu gani kinatokea katika jambo hili. Jambo hili ni serious sana. Hatuna urithi mwingine wa kuwarithisha vijana wetu na watoto wetu zaidi ya elimu. Tukishampa elimu tunamwambia ardhi ile pale, mifugo hiyo hapo, nenda kajiajiri. Lakini elimu anayo, anajua ataconvert vipi hiyo ardhi iweze kumpatia maslahi, atafanya vipi kama hana elimu kichwani. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Spika niunge mkono hoja hii swala hili na tulichukulie kwa makini, kwa userious mkubwa. Hawa waende, lakini bodi ije hapa itueleweshe vizuri formula wanayotumia, tuwasaidie mawazo ili usawa uweze kwenda. Watoto wengine wakishasoma private ndio kibali cha kunyimwa mkopo tayari. Pengine amesaidiwa huko, wengine na compassion, wengine wamesaidiwa na mbunge, na wengine wamesaidiwa na mjomba, mjomba kishafariki, eti kwa sababu kasoma private tayari anaambiwa wewe huna sifa ya kuwa na mkopo. Kwa hiyo ningeomba hii formula iangaliwe upya kabisa Mheshimiwa Spika. Baada ya hayo machache, kwa uchungu sana naunga mkono hoja na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Kwezi atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka. Mheshimiwa Japhet Hasunga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nianze tu kwa kuunga mkono hoja aliyoitoa Mheshimiwa Ezra. Mheshimiwa Spika, naomba tu niwasilishe kwamba kwa kweli katika huu muda wa wiki mbili kelele zimekuwa ni nyingi sana kwa wanafunzi ambao wamekosa mikopo, na kelele zimekuwa ni nyingi sana kwa wanafunzi ambao wamepata kiwango cha chini kabisa cha mikopo. Mheshimiwa Spika, mimi hoja yangu nilikuwa najiuliza maswali mepesi tu.
Kwamba serikali imefanya vizuri sana kwenye kujenga sekondari, tena nyingi, karibu kila kata, na pengine kata zingine zina sekondari mpaka tatu. Lakini serikali pia imefanya vizuri sana kwenye vyuo kwa maana ya ujenzi na kila kitu, lakini ongezeko la wanafunzi ambao wanasoma limekuwa ni kubwa sana. Sasa kwa haya yote, Mheshimiwa Spika, nimeona kuna gap ambalo serikali hatujafanya vizuri. Serikali haijafanya vizuri kwenye eneo hili kwamba huku kote wametoka vizuri, tumekuja vizuri, lakini shida kubwa imekuja kutokea, volume ya wanafunzi ambao wanaingia vyuo vikuu ni kubwa sana. Ni lazima tuongeze budget. Kwa mimi la kwanza nilikuwa naishauri serikali ije na mkakati hapa bungeni wa kuhakikisha inakava wale wanafunzi wote wanaofaulu vizuri wasibaki nyumbani. Mheshimiwa Spika, hapa tunatengeneza bomu. Mimi nilikuwa najiuliza hata vigezo unakuta eti wanasema kwamba huyu alisoma shule ya private labda alikuwa analipa milioni 2, milioni 2 na kadhaa. Sasa nikawa najiuliza wazazi hatuelewi kama kuna wengine wanafilisika, hatuelewi kama kuna wazazi wengine wanastaafu. Kama tunaelewa kwamba wapo wazazi ambao uwezo wao unapungua, ni kwa nini tunawawekea masharti magumu kiasi hiki? Kwa sababu mimi leo inawezekana na uwezo, kesho kutwa nisiwe na uwezo wa kifedha, kwa hiyo mtoto wangu abaki nyumbani. Kwa hiyo wananchi, kwa mfano nilikuwa naongea hata ongezeko tu la takwimu za jana, Tabora tumekwenda kwenye milioni 3.3, kitu ambacho lazima tubadilishe, lazima tuallocate hizi resources vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri vizuri hapa kwenye jambo lingine kubwa tu. Bodi ya mikopo ni lazima watoke kwenye box waliojifungia, lazima wawe na uwezo wa kukaribisha private sectors kwenye uwekezaji wa mikopo kama mabenki. Ni kwa nini tusiwape mabenki angalau ideas na vigezo ili wawe na uwezo wa kutusaidia? Ni kwa nini tujifungie kwamba ni serikali tu, serikali tu, serikali tu, wakati tunaelewa kabisa nchi zinazoendelea zinakwenda zaidi ya hiki ambacho tunakifanya? Mheshimiwa Spika, mimi nilitaka niseme wote humu tumepewa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kuna mwingine alijaribu kuitoa. Tulipopewa ile ilani ya Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kukubali wananchi wetu, wanafunzi ambao wako kwenye majimbo yetu waendelee kuteseka kwa kukosa mikopo. Sasa mwisho wa yote tutaulizwa, haya ilani ilitekelezwaje hapa, utasemaje? Nilijenga tu madarasa alafu nikaacha watoto maelfu wamekaa nyumbani, wamekaa huku bila kuwasaidia. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali itoke kwenye box ije na kuhakikisha wanafunzi wote ambao wamefanya vizuri wanakwenda. Lakini kigezo kingine ni zile taaluma ambazo wanakwenda. Yaani mtu ambaye anakwenda udaktari unampa 20%. Sio hali ya kawaida jamani, tuelewe kabisa kuna mabadiliko ya tabia nchi. Leo mkulima analima, kesho anawezekana asipate mazao yake. Sasa kama asipopata mtoto wake ameshayumba, ulimpa 20%. Tunajenga mazingira gani kwa hawa watoto? Mheshimiwa Spika, mimi ushauri wangu kwanza nirejee kusema tu kama serikali mkakati tunauhitaji na mkakati huo ujadiliwe kwa kina, lakini kama tulivyofanya kwenye sekta nyingine, tumefanya vizuri tulipoyumba kidogo kwenye mafuta, kukawa na mambo mazuri yakaja, tukafanya na maeneo mengine ambayo wameshauri waheshimiwa wabunge wengine. Na mimi nilikuwa na shauri hili kwetu ni la dharura, kwa sababu simu ambazo tunapokea hapa, nina message hapa ya bwana mmoja anaitwa Banabada, katoka kutuma message hapo, mheshimiwa mbunge unatusaidiaje na nini na nini. Sasa ni maelfu ya watu na kelele zinakuwa nyingi. Ukikuta jimbo lina watu karibu 500,000 wazazi, na sisi kule ni mafundi wa kuzaa. Haya, niambieni hizo kelele zinakuwaje? Haiwezekani. Ni lazima tuwasaidie watu, na ndio kutekeleza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo swala la ilani tuliopewa kuinadi, mheshimiwa, lazima itekelezwe ili huko baadaye pia mambo yaweze kukaa vizuri sana. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema kwamba ni vizuri hawa watu wa bodi ya mikopo pia wakokuwa na mabadiliko. Kuna malalamiko bado yanakuja tu, yaani malalamiko wasijione kwamba tutumie kauli ya miungu watu, wanatakiwa kuwa na changes. Utumishi wa sasa hivi ni utumishi wa service delivery, kauli nzuri na mambo mengine. Unapigiwa simu na mtu amekwama, badala umfafanulie vizuri, unamwambia kamalize huko huko, tumeshawapa maelekezo mpaka vijijini. Mtendaji wa kijiji anajua taratibu za mikopo kwa undani. Wewe kama umepata fursa ya kutumikia watu, atumikie. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka wajirekebishe kwenye masuala yao ya maadili, na penyewe wanalalamikiwa sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga. Mheshimiwa Timotheo Mnzava ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuchangia hiyo hoja muhimu. Na mimi nianze kwa kusema naunga mkono Hoja ya Mheshimiwa Ezra kuhusiana na watoto wetu ambao wanakosa mikopo. Mheshimiwa Spika, kama muda wa saa moja tuliopita nilikuwa naongea na Mheshimiwa Venant wa jimbo la Igalula. Juzi Jumapili nilikuwa natoka Tabora, nimepita pale nikasimama. Kuna mgawa fulani nikasimama, Mheshimiwa Venant nimemwambia. Nikakutana na swala kama hili hili ambalo tunajadili hapa. Kuna mtoto amefaulu vizuri pale anakwenda Mzumbe. Sasa nilikuwa namsimulia na michango iliyopita pale, na mimi ni mmoja waliochanga pamoja na kwamba nilikuwa transit. Ni mtoto wa kike ambaye na yeye amekosa mkopo na hajui kama atapata mkopo na amefaulu vizuri sana. Lakini pia najiuliza, kuna ile wanasema unauziwa mbuzi kwenye gunia. Hii bodi ya mikopo imekuwa ikitoa takwimu nyingi sana Mheshimiwa Spika, za namna wanavyokopesha wanafunzi mbalimbali. Lakini mara nyingi tukienda kwenye uhalisia, hasa vijijini, wanafunzi wengi waliofaulu vizuri wanakosa mikopo hiyo. Sasa sijui utoaji wao wanaangalia vigezo gani? Sawa, wanasema ufaulu na vitu kama hivyo, lakini hao wanaofaulu wengi wanakosa mikopo. Na hii Mheshimiwa Spika inakatisha tamaa sana. Tumepromote sana watu kusoma. Kuna mashule mpaka kwenye kata sasa yamekuwa promoted, watu wanasoma kwenye kata. Watoto wa kike na hasa vijijini, vijiji kama vya kule kwetu kanda ya Ziwa ambako watoto wengi wa kike walikuwa wanaolewa kabla umri wao kwa sababu walikuwa waendi shule. Sasa tumewapromote wasome na kweli wanasoma na wanafaulu kweli, hawapati mikopo. Nini maana yake? Tunaanza kuwajengea tena ile tabia ya kuanza kurudi kule kule ambako sasa wazee watakuwa nasema sasa hiyo shule yenyewe ina faida gani? Kwa sababu hata mwanangu ukifaulu huwezi kwenda kokote. Kwa hiyo tunaanza tena kuwakatisha tamaa sisi wenyewe kwa kukosa utaratibu mzuri wa kuwapa mikopo. Hizi takwimu za juzi ambazo tayari sensa inaonyesha kina mama wako wengi zaidi, kina baba tuko wachache. Kwa maana nyingine muda sio mrefu nadhani kina baba watakuwa bidhaa adimu sana kwa hii sensa. Sasa watoto wa kike hawa watakuwa ndo wengi ambao tunatakiwa tuwalinde vizuri, kwa sababu huko mbele kwa data hizi wako watoto wa kike watakosa hata kuolewa, lakini sasa wakose hata kazi, wakose elimu. Bora sasa wakipata elimu, elimu ile itawasaidia hata kama atakosa mwenza wake huko mbele, lakini ana kazi yake nzuri, huyu mtoto wa kike atakuwa yuko protected. Lakini kwa hali hii tunaokwenda nao sasa hivi, Mheshimiwa Spika, si nzuri sana. Lakini pia kuna malalamiko na hasa vijijini kwamba wamekuwa wakipewa upendeleo zaidi watu ambao wako mijini, watoto ambao wako mijini na ambao pengine ndugu zao wana uwezo ndio wamekuwa wakipata mikopo. Malalamiko haya yapo. Sasa bodi ya mikopo wanapotoa taarifa zao, basi ikiwezekana watupe na za vijijini kwamba vijijini ni watoto wangapi ambao walikuwa na qualify mikopo wameweza kupewa. Manake malalamiko haya kwamba mijini na wale ambao watoto wao wana uwezo ndio wanapewa mikopo, itatusaidia sana kama bodi ya mikopo itakuja na data za wale wa vijijini, watoto wa mtu maskini kabisa ambao wameweza kupata hiyo mikopo, ili tuendelee kuwapromote watoto wetu waendelee kujua kwamba wakisoma watapata mikopo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na mimi nirudie tena kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra kwamba bodi ya mikopo iangalie kwamba kweli hicho kinachosemwa ndicho kinachofanyika. Malalamiko ni mengi na yanakatisha tamaa kwamba watoto wengi bado hawafaidiki na mikopo hiyo. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika sana.
Asante sana. Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Mnzava, Mheshimiwa Esther Matiko ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niunge mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra kwa namna alivyoiwasilisha hapa bungeni na kwa namna hili tatizo linavyotukabili sisi wote katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, katika eneo langu kwenye jimbo la Vwawa Nimepigiwa simu na watu zaidi ya 36 wakilalamika kwamba wamekosa mikopo na wengine waliahirisha mwaka jana wakawa na matumaini kwamba mwaka huu watapata, hawajapata, na hali ni tatizo ni kubwa. Mheshimiwa Spika, mimi ninachotaka kusema ni kwamba hili tunalolijadili pengine tunaweza tusipate ufumbuzi kwa leo na tunaweza tusilijadili kadri inavyowezekana, lakini mimi naliona kwamba lazima tuje na majawabu ya muda mfupi na tuje na mambo ya muda mrefu. Sasa kwa muda mfupi nitapendekeza nini labda ambacho tunakifikiria kwa sasa hivi, kwa sababu nchi yoyote bila kuwa na maarifa, bila watu wake kuwa na maarifa ya kutosha, watu bila kuwa na ujuzi, huwezi kujenga uchumi imara na huwezi kuleta maendeleo ndani ya nchi hiyo. Sasa ndio maana serikali ya awamu ya sita imeamua kuweka uwekezaji mkubwa kwenye hili eneo. Ukiangalia namna tulivyowekeza kwenye shule za msingi, shule za sekondari, ukiangalia madarasa yanayoendelea kujengwa, vyuo vinavyoendelea kupanuliwa, uwekezaji huu ni kwamba tunataka tujenge jamii iliyoelimika, yenye ujuzi ambao ni mahiri, itakayoweza kuleta maendeleo ya nchi yetu, na ndio tutaweza kupambana na umaskini. Sasa Mheshimiwa Spika, katika uwekezaji huu wa shule za msingi na sekondari lazima uwiane na namna tunavyowapeleka kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya kati. Sasa hivi hapa pana changamoto. Mimi nafikiri lazima serikali ituambie tunafanyaje ili tuweze kujinasua hapa. Bodi hii ya mikopo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 17. Ni wazi na mafanikio yapo, lakini zipo changamoto ambazo lazima tuziangalie kwa undani. Tuangalie swala la kibajeti, bajeti iliyopo ukiangalia na idadi ya udahili ulioendelea inatosheleza? Lipo swala la muundo wa bodi, namna inavyotekeleza majukumu yake kama taasisi. Je, katika hali tuliyo nayo, mazingira ya leo, huu muundo wa bodi unatosheleza? Katika hali tuliyo nayo, vigezo vinavyotumika katika kuwapatia watoto mikopo au kutowapatia, hivyo vigezo vinatosheleza? Namna tulivyojipanga kugharamia hii mikopo, tumejipangaje? Kwa hiyo mimi nafikiri yapo mambo mengi mengi ambayo ni ya msingi ili tuweze kujinasua. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka kupendekeza kwamba katika hali ya udharura iliyopo, serikali ituambie ina bajeti ya shilingi ngapi ambazo imepata sasa hivi, na bunge hili kwa sababu ndio linalopitisha bajeti, tuangalie kama inawezekana zikatafutwa fedha mahali pengine popote, kama tulivyofanya wakati tulipokuwa na crisis ya kwenye kilimo, kama tulivyofanya katika maeneo mengine, ili tuwekeze kwenye hili eneo angalau tuvuke kwa kipindi hiki. Hii itatusaidia sana. Lakini swala la muda mrefu, wizara ifanye mapitio ya kitaasisi, ya kimuundo na kuangalia, je, muundo tulio nao huu unakidhi mahitaji ya leo ya sayansi na teknolojia? Mimi naamini kwa kufanya hivyo, najua jitihada zimechukuliwa na serikali, nimemsikia waziri ameunda tume, amefanya nini, lakini ya msingi ya dharura lazima kwanza tuje na bajeti ya kutatua hili tatizo, ndio tujipange sasa siku zinazokuja. Lakini la pili, tufanye mapitio ya sheria iliyopo. Je, hii sheria inatosheleza? La tatu, tufanye mabadiliko ya mfumo wa utoaji wa mikopo. Na la nne, tuangalie sasa mipango ya kupata fedha, sio tu kwenye upande wa serikali, bali tushirikishe na wadau wengine kuweza kuongeza fedha katika hili eneo, na ikiwezekana baada ya kuitwa bodi ya mikopo iwe ni mfuko wa elimu, na ikiwa mfuko wa elimu sio elimu ya juu tu, hata elimu ya kati. Mheshimiwa Spika, najua kuna tatizo la muda, basi nasema naunga mkono hoja na naamini serikali itakuja na tamko kwa swala hili la dharura. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Bahati mbaya tu ni kwamba kwenye hoja hii serikali itakuwa inachangia tu, ila nadhani mawazo yako ameyachukua kwa maana ya kuyafanyia kazi huko baadaye, kwa sababu hoja iliyoko mbele ni ya Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tusije tukawa tunasubiri majibu kutoka upande wa waziri. Mheshimiwa Timotheo Mnzava atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Condestus Chalo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu kwenye hoja muhimu sana hii kwa taifa letu, lakini pia kwa maisha na mustakabali wa watoto wetu na vijana wetu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa mimi nianze kwa kukiri na kutambua mchango na kazi kubwa iliyofanywa na serikali kuendelea kuongeza bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kila mwaka. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2017/18 mikopo ilikuwa ni bilioni 427.5. Mwaka wa fedha uliopita na mwaka wa fedha tulionao mikopo ni bilioni 570. Ni hatua kubwa sana. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto. Na changamoto ni hii ambayo imeletwa na hoja ya Mheshimiwa Ezra. Mheshimiwa Spika, mwaka jana bajeti iliyopita ya 2021 tulikuwa na bilioni 570. Na kwa takwimu za bodi wenyewe wanufaika walikuwa ni 177,892. Mwaka huu wa fedha tulionayo bajeti ni ile ile bilioni 570. Na matarajio ni wanufaika hao hao 177,893, anaongezeka mnufaika mmoja. Changamoto tulionayo Mheshimiwa Spika, wenzetu serikalini haswa bodi na Wizara ya Elimu walipaswa wao wameiona. Kilichotokea hapa ni nini? Mwaka jana wanufaika tuliokuwa nao, wanufaika wapya walikuwa ni 70,609. Wanufaika waliokuwa wakiendelea ni 107,283. Mwaka huu kwa bajeti hii, kwa taarifa za bodi, itawalazimu kuwapa wanufaika wanaoendelea 135,893. Maana yake ni kwamba kwa idadi ile wanufaika wapya wanaoanza mwaka wa kwanza wanashuka kutoka 70,000 mpaka wanufaika 42,000. Kuna tofauti ya wanafunzi wanufaika zaidi ya 30,000 ambao tunatarajia hawataweza kupata mikopo kwa bajeti tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Spika, vijana 30,000 ni wengi na ni nguvu kazi kubwa sana kwa nchi yetu. Kama taifa hatupasi kukubali hata kidogo vijana hao wakashindwa kunufaika na mikopo hii na kushindwa kupata elimu yao. Mheshimiwa Spika, changamoto ni kwamba tuna vyanzo viwili tu mpaka saizi vya fedha kwa ajili ya vijana wa vyuo vikuu. Kwanza ni pesa zinazotoka kwenye bajeti, lakini pili ni marejesho yanayofanyika kutokana na wanufaika wa huko nyuma. Mimi ni ushauri wa muda mfupi kabisa, serikali na Mheshimiwa Ezra iweke kwenye ushauri, iweke kwenye maazimio. Ni lazima serikali ituletee mpango wa dharura ya namna ya kuwasaidia hawa vijana zaidi ya 30,000 ambao tunaamini kama tukifanya takwimu vizuri sio 30 wataongezeka, kwa sababu udahili unaongezeka na watu wanaongezeka. Serikali ilete mpango wa dharura ni namna gani vijana hawa ambao tayari vyuo vimefunguliwa wanakwenda kupata fedha za mikopo ya kuwasaidia kuweza kufanya masomo yao vizuri. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, tunataka tushauri kama kwa sababu Mheshimiwa Hasunga, la kwanza ni lazima serikali na sisi kama nchi, wizara na bodi tufanye tathmini upya ya utaratibu wa utoaji wa mikopo, utendaji kazi wa bodi ya mikopo, vigezo na masharti yote katika kuzingatia swala la utoaji wa mikopo. Lazima tufanye tathmini ya kitaifa ya muda mrefu kwamba mfumo huu tulionao unaweza kutufikisha au unakwenda kutukwamisha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ufanyike uchunguzi, itengenezwe tume au kupitia kamati ya bunge ufanyike uchunguzi wa vigezo vinavyotumika kutoa mikopo kwa watoto wetu, kwa sababu malalamiko ni mengi, vigezo vipo, lakini kwa uhalisia kwenye macho ya kawaida ya kibinadamu hatuoni kama vinafanya kazi vizuri. Ufanyike uchunguzi wa kina wa vigezo vilivyotumika kwa miaka 5 mpaka miaka 10, vigezo vilivyotumika, idadi na aina ya wanufaika walionufaika na mikopo ya elimu ya juu, ili tujiridhishe kama taifa kama tuko kwenye sehemu salama. Lakini sehemu nyingine, Mheshimiwa Spika, tukafanya uchunguzi wa utaratibu wa urejeshaji wa mikopo hii na kiasi kinachorejeshwa, kinachoripotiwa na matumizi yanayotumika kwa ajili ya kutengeneza msingi mzuri wa huko mbele tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra. Jambo hili ni la dharura, lazima tuje na mpango wa dharura kama bunge na kama nchi tuwasaidie vijana wetu. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, atafuatiwa na Mheshimiwa Condestus Chalo. Mheshimiwa Flatei Massay ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nami nimesimama kuunga hoja ya Mheshimiwa Engineer Ezra. Mheshimiwa Spika, kama taifa ni lazima tuwekeze kwenye elimu. Yaani in a serious way we need to invest in human capital. Mheshimiwa Spika, kama taifa na sisi lazima tuzalishe wataalamu wa kuweza kuwauza nje. Kama vile tunaona mataifa mengine wa madaktari wanatoka huko India, sijui China na kwingineko, mainjinia. Kama taifa lazima tutengeneze wataalamu sisi ambao tunaweza tukauza nje, na ndio tunaweza kufikia huo uchumi wa kati ambao tunaufukuzia. Mheshimiwa Spika, mimi kwa kweli nashangaa sana. Nashangaa kwa nini tunapata hii crisis kila mwaka. Unakuta watoto wanaopata hii mikopo ni wachache, wengine wanaachwa.
Na serikali inakuja inaona kabisa kwamba I assume inakuwa imesha project kwamba kwa bajeti ambayo tunaomba pamoja na makusanyo ambayo atakuwa tumechukua kama ilivyosema mwaka jana kukusanya 78%, tuna uhakika kwa kulingana na trend ya ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu lazima mnaangalia trend. Like mwaka jana 2020 form 6 walimaliza hawa. Katika hao waliomaliza walio qualify kwa mikopo let's say walikuwa ni 60%. 2021 you have that trend. Kwa kufuatana na hiyo trend mnakuwa mnajua kabisa 2022 tutaweza kupata wahusika ambao wanaweza wakaomba in likeliness kama asilimia hizi, na budget ambayo tumeomba ni hii. Sasa nikataka nijua serikali inafanya tafiti ya kina kujua uhitaji halisi wa watoto wa Tanzania ambao unakuta wengi wao wamesomeshwa kwa shida sana. Kuna wengine wanafanya kuchangishiwa wakati wanaenda shule. Unamchangishia akiwa sekondari, high school, unachangishiwa na wanakijiji na wengine. Wakifika huko wanashindwa kupata mikopo, wanabaki mtaani, mama hawezi ku afford hata 200,000. Leave alone hizo milioni 5 alizosema Mheshimiwa Ezra hapa. Kwa nikataka nijue Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mwenye hoja Mheshimiwa Ezra, katika maazimio yake mojawapo nimesema kuanzia mwanzo, tuwekeze katika elimu, tuweze kuwa na vyanzo mbadala, tuwe na chanzo mbadala kabisa. Na hichi chanzo tukiring fence, kama tizo ni hela zitoki, kiwe ring fence kama inavyokuwa kwenye REA, tunajua kabisa hii ni kwa ajili ya elimu ya juu, mikopo iwekwe kama tunajua tunapatikana sehemu gani, tutakuwa tunapata kiasi fulani kama ilivyo kwenye REA, ili sasa watoto wetu wote wanaofaulu wanakuwa na sifa waweze kwenda chuo kikuu. Lakini cha pili, huko nyuma mpaka Mheshimiwa Tendega hapa ananiambia naye anufaika, wazazi wetu walivyokuwa wanafika chuo kikuu walikuwa wanasomeshwa bure. Kama tunaona hapa tunaacha Watanzania wengi wa kimaskini nje, na itakuwa ni motisha Mheshimiwa Spika, wanaopata daraja la kwanza serikali tunawekeza kwenye elimu kama, na ndio maana imewekwa kwenye kasma ya maendeleo. Wanaopata daraja la kwanza tuwashomeshe bure, sio mkopo, au wengine sasa ndio tuwape huo mkopo. Na hii itatoa motisha sana, I'm telling you. Watafaulu kama nyuma waliweza, wazazi wetu wamesoma bure, why not now? Tunaweza kabisa, tunaweza kabisa. Kama tunaweza kuwekeza, tukatoa mafedha, tukajenga mabarabara, tukajenga maji, tuone human capital na hiyo ni asset, ni kitu muhimu sana cha kuweza kuwekeza kwenye taifa. Kama tunavyosema tunawekeza kwenye mabarabara, kwenye maji, human capital ni kitu muhimu sana kwenye taifa. Kwa hiyo kwa wale wanaopata division 1 waweze kupata wasomeshwe na serikali. Wanaopata division, unaweza ukasema hata division 1 ya kufikia point fulani ambayo itachagiza sana sana. Leo kama nataka muweke kwenye science, wanaopata division 1 at this point wanasomeshwa bure, itachagiza sana sana bila kubagua amesoma private, amesoma public, sio amesomeshwa na nani, kwa sababu amefikisha hizo sifa basi aweze kupata huo mkopo. Na hao wengine ambao wanafuata sasa ndio hapa waweze kukopeshwa. Mheshimiwa Spika, simu ni nyingi, malalamiko ni mengi, Watanzania maskini kabisa kabisa kabisa, watoto wao wamefaulu vizuri na wako nyumbani hawawezi kwenda shule. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na cha uharaka kuweza kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Condestus Chalo, atafuatiwa na Mheshimiwa Flatei Massay. Mheshimiwa Dr. Tea Ntara ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi nami niweze kuunga hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, wakati naanza kuchangia mchango wangu, naomba nirejee maneno ya baba wa taifa la Afrika ya Kusini ambaye ameshawahi kusema hapo, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Akimaanisha kwamba elimu ndo silaha peke yake ambayo unaweza ukaitumia kuibadilisha dunia. Kwa muktadha wake huu ni nini? Sisi pia Watanzania pamoja na vizazi vyetu na hawa watoto ambao tunatarajia kuwasomesha, tunatarajia kwamba elimu ndo silaha mojawapo ambao wao wanaweza wakaitumia kuibadilisha jamii yetu, lakini pia kuwa washindani kwenye soko la dunia huko tuliko. Mheshimiwa Spika, tukiangalia hata kwenye takwimu za sensa ambazo tumepewa jana pale na Mheshimiwa Rais, milioni 61 ya Watanzania na hiyo 700,000. Ukiangalia kwa uhalisia utagundua idadi kubwa ya Watanzania ni Watanzania ambao wana kipato cha kawaida kabisa. Maanake asilimia kubwa ni wakulima, asilimia kubwa wanafanya shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kuendesha maisha yao, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto wao. Sasa Mheshimiwa Spika, ikiwa Watanzania hawa ni wa kawaida kabisa, ambapo mtoto huyu hapati mkopo kabisa wa chuo kikuu, anapata mkopo chini ya kiwango, au anaenda wakati inafika hatua ameshadailiwa kuanza masomo, Mpaka sasa hivi vyuo vimefunguliwa, ni wiki ya pili, watoto bado hawajapata mkopo. Unajiuliza, mzazi huyu ambaye alikuwa akimsomesha mtoto wake kwa kuungaunga kwenye shule hizi za kata kwa maisha magumu, sasa hivi ni wiki ya pili, mtoto labda amechaguliwa Dar es Salaam, anatoka Mwanza vijijini. Mtoto amechaguliwa kwenda kusoma vyuo vilivyoko Mwanza, ametoka huko Momba vijijini, amefika na nini? Atalipia malazi nini? Wamemtaka atoe hela ya udahili ili aanze masomo. Mtoto huyu ambaye serikali imefuta ada kutoka O level mpaka sasa hivi A level, mzazi anapata wapi hela ya kumsaidia mtoto huyu kumdahili? Ada ni zaidi ya milioni 2. Mzazi ni mkulima wa kawaida ambaye analima magunia mawili au anachoma mahindi barabarani, anafanya usafi, mama ni house girl, baba analanda, anapata wapi? Ameachwa kwenye mkopo. Mheshimiwa Spika, ninao ushauri katika jambo hili. Kwanza, cha kwanza tunaomba bodi ya mikopo HESLB ivunjwe na ipitiwe tena. Ipo haja HESLB inapaswa kuchunguza kwanza. Yako malalamishi mengi sana ambao wanufaika wa mikopo huko nyuma bado wanayalalamikia. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge hili tukufu, naomba niseme wazi, ninaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mnufaika ambaye nilikopeshwa mkopo na kupitia bunge hili mwezi wa 10 uliopita nimemaliza mkopo wangu. Kwa tafsiri yake kile changu ambacho mimi serikali iliniwezesha, mtoto wa mkulima wa kawaida kutoka Momba, nikasoma na niko hapa, na inawezekana nisingekuwa mkopo ningekuwa nimeshaolewa saizi na wajukuu hata wanne. Kwa hiyo tafsiri yake inawezekana hata watoto wengine sasa hivi wakikosa mkopo wataingia kwenye mazingira magumu, wataendelea kuteseka. Bodi ya HESLB ivunjwe, ichunguzwe, ipitiwe upya tena, lakini yale marejesho ambayo watu wengine ambao wanarejesha wanaonekana wanabambikiziwa yapitiwe tena pia, tuweze kuangalia, je, yale marejesho yanayorejeshwa hayawezi kuwasaidia watoto wapya ambao wanaingia? Je, hichi kiwango ambacho tulikipitisha hapa bungeni hakiwasaidii watoto wapya ambao wanatakiwa kunufaika na mkopo? Lakini ushauri wangu mwingine, Mheshimiwa Spika, wako watoto wengi ambapo wanafikia chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na watatu wanashindwa kufanya mitihani yao kwa kukosa ada. Ninaomba wizara ifungue dirisha, sisi wabunge tukiwaleteeni watoto hawa, na sisi wakati mwingine ni binadamu, tunasaidia misiba, tunasaidia wagonjwa. Inafika wakati na sisi tunashindwa. Mtoto yuko mwaka wa tatu ameshindwa kufanya mtihani, ameomba mkopo zaidi ya mara tatu ameshindwa. Mwaka wa tatu mtoto anaacha masomo. Mheshimiwa Spika, tuheshimu labda yeye mwaka wa tatu ungeachishwa masomo, sasa hivi tungekuwa hatuna spika hapo ulipokaa. Mwaka wa tatu ungeachishwa masomo, tungekuwa hatuna waziri mkuu hapa ndani. Tunaomba bodi ya mikopo mfungue dirisha, mtoto anapokuwa mwaka wa tatu ameshindwa kufanya mtihani wake kwa ajili ya kukosa ada 400,000, 500,000, tunaomba jamani, watoto hawa muwape nafasi waweze kumaliza mitihani yao, waweze wakafanya mitihani, waende wakahangaike huko barabarani. Tuje hapa tujadili mambo mengine kwamba ajira ni changamoto, lakini kama tunasema education the best weapon in the world, let's give them the weapon. Wacha tuwape silaha wakapambane huko. Tunaomba sana watoto wasiache kufanya mitihani eti kwa sababu amekosa 500,000, amekosa 600,000. Hata sisi ni wabunge wakati mwingine tunashindwa. Siwezi mtoto wa kwanza ni
Asante sana, dakika zako zimeisha Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja iliyoko mezani.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Flatei Massay atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, halafu tutamsikia mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais, ametusaidia sana katika kutuletea fedha za elimu hasa katika majimbo yetu, kwenye shule za msingi, shule za sekondari, na sasa ndio hiyo tatizo linajitokeza hapa Mheshimiwa Spika. Mimi kwanza nianze kuunga mkono mara moja hoja hii ya Mheshimiwa Ezra. Mheshimiwa Spika, kwa sisi ambao tunaabudu katika Biblia, maneno ya Mungu yanasema hivi kwenye Mithali 4 mstari wa 13: mkamateni sana elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima.
Na kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, Biblia inasema tena kwenye kitabu cha Hosea, watu wangu wanakosa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mheshimiwa Spika, nimenukuu tena kwenye maneno
Sasa ngoja nikusaidie kidogo. Ni watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia.
sawa sawa,
Watu wangu wanaangamizwa.
kwa kukosa maarifa. Na maarifa, Mheshimiwa Spika, yanaletwa na elimu. Lakini kwenye misahafu amenisaidia hapa Mheshimiwa Nahodha, Mtume anasema hivi, tafuteni elimu mpaka China. Mheshimiwa Spika, sasa hapa Mheshimiwa Spika nimejaribu kuangalia na kwenye Biblia yangu hapa nimefungua neno elimu imeandikwa mara 300 kwa umuhimu wake, neno tu elimu. Nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Rais wetu, cha maisha yangu, malengo yangu au maisha yangu, dhamira yangu. Ameandika yeye mwenyewe na nukuu, mimi leo ni rais nisingefika hapa bila elimu. Mwisho kunukuu. Mheshimiwa Spika, nia yangu ni kuonyesha jinsi ambavyo elimu imepewa kipaumbele kwenye Biblia na misahafu, lakini pia kwa viongozi wetu wa nchi. Mheshimiwa Spika, tumeona sisi hapa leo hii, mimi kule jimboni wanafunzi wengi wa vyuo wamerudi sasa kwa sababu kwa kweli hawana mikopo na hawawezi kuendelea bila mikopo. Ukiangalia bajeti ya mwaka jana, amesema mbunge mmoja hapa na nimesoma, ni zaidi ya bilioni 427, lakini tena mwaka huu 570. Mheshimiwa Spika, ni lazima sasa serikali ije na projection tunapokwenda kwenye miaka ya bajeti, tuhakikishe kwamba tatizo hili halijirudii tena, kwa sababu hili ni bomu, na bomu hii inakuja pale ambako sasa tunaendelea kukatishana tamaa. Mheshimiwa Spika, katika familia zetu masikini, watu wengi kwa kweli kwa sasa wameshauza mashamba, wameuza ardhi, wamefanya mambo mengi kufikisha watoto katika level hii ya university. Hasa inapofika mtoto anakosa fedha ya mkopo ili kuendelea na masomo yake, hasa akiwa mwaka wa pili au mwaka wa tatu na kurudi nyumbani. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari sana. Lakini sio hilo tu, ukiangalia sasa hivi katika zile sifa za kupata mkopo, awe yatima, awe fukara, asiwe na wazazi, haya yote Mheshimiwa Spika, serikali haina uwezo wa kujua moja kwa moja, na kama inayo basi maanake ni kwamba hali yetu imeshakuwa mbaya sana. Hasa ushauri wangu Mheshimiwa Spika, hii bodi ya mikopo ivunjwe mara moja, kwa sababu inaonekana sasa haina namna ya kutusaidia. Lakini pili, utaratibu huu wa kuona namna gani ya kupata mkopo kutoka mtoto wa fukara au masikini, utaratibu huu angaliwe upya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu inaonyesha kabisa hali ni mbaya kule kwenye maeneo yetu na wananchi wanapata shida. Lakini pia tuone Mheshimiwa Spika, tutafute hela ya dharura ili watoto hao waweze kwenda shule. Maana yake tusipofanya hivyo Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumezalisha watoto ambao baadaye hawawezi kuwa viongozi. Kwa mfano, ametoa mfano mtu mmoja hapa. Rais wetu wa kwanza, baba wa taifa, ameenda shule, na wakati ule bahati nzuri shule ilikuwa bure, na ametoa mifano tunaijua. Rais wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, bila elimu asingeweza kuwa rais. Na huyu wa sita kaenda sana, na unajua Mheshimiwa Spika, leo hii bila elimu kwa nafasi hii ya urais, watoto wetu wale fukara hawawezi kwenda kuwa viongozi. Ombi langu sisi kama wabunge leo hii tusimame, tuungane kwa jambo hili. Serikali ili na fedha dharura kuwasaidia watu hao ambao wako nyumbani wanataka kwenda vyuo sasa.
Aya, asante sana, muda wako umekwisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga hoja hii mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Thea Ntara atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Mheshimiwa Profesa Mkenda ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na mimi nipongeze hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Ezra.
Ni kweli kwamba serikali kuna sera ya wanafunzi wote wanaostahili kupata mikopo wapate mikopo. Kwanza hiyo ni sera kabisa kwenye elimu. Wanastahili kupata mikopo wale wote wanaotimiza vigezo. Mheshimiwa Spika, niliongea katika bunge lililopita nikasema kama tunashindwa kuwapa wote 100%, basi afadhali wote wapate flat rate. Hivi unampa mtoto mkopo wa 30% wakati mnajua hao watoto wanatakiwa kufanya research, wanatakiwa kulipa hiyo tuition, wanatakiwa kula vizuri. 30% inatosha nini? Nilishauri basi ikiwezekana watoto wote wapate flat rate ili idadi kubwa ya wanafunzi waweze kupata mkopo. Mheshimiwa Spika, na hii ya kuwabagua watoto wengine wasipate mkopo eti kwa sababu wamesoma private si haki na si sawa, kwa sababu mtoto anaposoma sekondari mkataba ni kati ya sekondari na shule. Kwa hiyo pale mzazi anahitajika alipe ada, ule ni mkataba wa shule na mzazi. Lakini mtoto anapoingia chuo kikuu ni mkataba kati ya yule mwanafunzi wa chuo kikuu na chuo au na serikali. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweka ubaguzi eti amesoma private asipate mkopo. Na watoto wengi walioniletea mimi maombi, eti wananiletea mimi maombi kama mwakilishi, wengi wametoka private, hasa huko KCMC alikosema Mheshimiwa Ezra, I'm sorry, huko nani KCMC wanaomba mikopo, Sauti wanaomba mikopo, sijui Teofili Kisanje wanakosa mikopo, na mara nyingi wakati karibu na mitihani. Mheshimiwa Spika, hili jambo nimefurahi sana leo limeingia hapa. Umenisaidia sana Mheshimiwa Ezra. I salute you. Kwa hiyo tuangalie namna gani sasa tutajipanga na vigezo vile ambavyo havileti haki viondolewe, tuweze tutafute fedha ili sasa hivi watoto wote hao wapate stahiki zao ili waweze kusoma. Leo tunalalamika watoto wakimaliza vyuo vikuu hawafanyi kazi nzuri kwenye field. Ni kwa sababu, waheshimiwa wabunge, sasa hivi watoto hawana hela za kufanya research. Kwa hiyo hakuna ubunifu. Hawa watoto wana copy copy tu vitu. Tunapata watu wamaliza vyuo vikuu lakini hawana ubunifu. Ni kwa sababu ya hapa. Tuwekeze fedha kama walivyofanya Thailand. Wamewekeza fedha kwenye elimu. Thailand ilikuwa ni nchi ya kawaida maskini. Leo Thailand inatupiga, Singapore inatupiga. Wamewekeza fedha kwenye elimu toka kindergarten. Kwa hiyo tubadilike, tuwekeze fedha kwenye elimu ili wakomboe watoto wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Mheshimiwa Ezra mtoa hoja ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami niungane na Mheshimiwa Ezra Chiwelesa kwa hii hoja aliyoitoa. Mheshimiwa Spika, sisi katika kamati yetu na tumeshauri katika bajeti ya mwaka huu, tumeshauri bajeti iliyopita. Tumeona na tumesikia malalamiko ya vijana wanaoomba mikopo kwa ajili ya kujiunga na elimu ya chuo kikuu. Ni kweli kabisa, kabisa Mheshimiwa Spika. Tumeita sisi bodi ya mikopo, tumekaa nao, tumeongea nao, tumeangalia vigezo wanavyovitumia katika kutoa mikopo. Mheshimiwa Spika, inachanganya. Wanasema wanatoa mikopo kwa watoto waliofaulu vizuri, sawa, tunakubaliana nayo, lakini wanatoa mikopo kwa watoto ambao wazazi wamefariki, yani watoto yatima. Mheshimiwa Spika, kuna watu wengine wamepata mikopo wazazi wapo. Kuna watoto wengine ni yatima hawapati mikopo. Na kibaya, Mheshimiwa Spika, mikopo iliyotoka, 62% ya mikopo iliyotoka wamekwenda kuwakopesha vijana wanaosoma masomo ya art. Ukiwapa watoto wanaosoma masomo ya art, wanapofaulu wengi wamekwenda mtaani kutafuta kazi, hawana ajira. Kwa hiyo unakuta watoto 62% hawana ajira, hawajaajiriwa. Maana yake ni nini?
Hawarudishi mkopo. Asilimia iliyobaki ni kama 20% wamewapa watoto wanaosoma masomo ya sayansi. 5% ni wale ambao hawakuomba mkopo. Mheshimiwa Spika, tumeshauri hivi na mimi nilizungumza humu kwa niaba ya kamati kwamba watueleze ni shilingi ngapi inahitajika kwa mwaka kuwapa mikopo wanafunzi wote Tanzania wanaostahili kuingia chuo kikuu. Wakatuambia fedha wanaopata ni bilioni 570, lakini wakipata bilioni 800 watatoa mikopo kwa wanafunzi wote Tanzania. Tukaomba serikali itoe, itafute hiyo bilioni 800. Mtu yoyote anahitaji kuingia chuo kikuu ana shida ya kifedha, no matter ni ana mtoto yatima, ni mtoto ana wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine hawana uwezo. Wapewe mikopo watu wote waingie chuo kikuu wasome. Lakini elimu iende kutolewa kwamba mzazi mwenye uwezo kumkopesha mtoto wako kuingia kuchukua mikopo, kumbuka kwamba akiingia kazini atakuwa na jukumu la kulipa mkopo ule. Kama hilo elimu ikitolewa, mzazi kwenda kuchukua mkopo iwe ni last resort, kwamba umekwama ndio mtoto wako umuingize akachukue mkopo, kwa sababu ule mkopo sio wa mzazi, mkopo ni wa mtoto ambaye akisha kuingia kazini atastahili aulipe mkopo ule. Na la mwisho tukasema kwamba bodi ya mikopo, kwa sababu ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kwenda kusoma, ibadilishwe kwa sababu iwe commercial, wawe na utaratibu na mfumo mzuri wa kufuatilia ulipaji wa mikopo, kwa sababu unafika sehemu wanakwama kukusanya madeni. Kwa hiyo wawe na utaratibu mzuri, ianzishwe kama ni benki ambayo itasaidiwa na serikali kupewa ruzuku ili iweze kutoa mikopo kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Ezra, hali ni mbaya, inabidi serikali iliangalie hili na mrudi kwenye maoni ya kamati muweze kuhakikisha tunatafuta hiyo fedha, kama ni bunge kupitisha tutafuta hiyo fedha ili wanafunzi wote Tanzania wapewe mikopo waende wakasome. Baada ya kusema asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alafu mtoa hoja ajiandae.
Spika, asante sana kunipa fursa hii ya kujadili hoja muhimu ya Mheshimiwa Ezra Chiwelesa ambayo kimsingi ina mambo makuu matatu. La kwanza, mikopo inayotolewa inatosha? Watu wanalalamika kwamba mikopo haitoshi, kuna watu wanaokopa wanashindwa kupata mikopo. La pili, mikopo hii hata kama haitoshi inatolewa kwa haki, kwamba watu ambao kwa vigezo vilivyowekwa walitakiwa wapewe mikopo wanapewa hiyo mikopo. Wako watu ambao hawakidhi hivyo vigezo wanapewa, na ambao wanakidhi wanakosa mikopo. Na tatu, serikali ina mpango gani na mkakati gani? Naomba Mheshimiwa Spika nijaribu kujadili hoja hii kwa kutoa maelezo kadhaa. La kwanza, tuanze kwanza na ugawaji wa mikopo kwa haki. Na Mheshimiwa Ezra ameeleza na ametoa mfano wa mtu ambaye ukimwangalia kabisa na wazazi wake uwezo wa kupata mkopo inaonekana kwa vigezo hivi angetakiwa kupata mkopo, lakini hakupata. Bodi ya mikopo imeweka vigezo na viko wazi, viko kwenye tovuti vya nani anaweza kupata mikopo kwa hali ya kifamilia, aina masomo unayosoma, na kuna cluster za masomo, la kwanza, la pili, la tatu, viko wazi. Wakati tunajadili bajeti ya elimu hapa bungeni, waheshimiwa wabunge kadhaa walitaka serikali ipitie kuhakiki kwamba tunapogawa hii mikopo, vile vigezo ambavyo tumewaambia waombaji wa mikopo kweli tunavizingatia. Na kulikuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge hapo walisema tunafahamu watu wengine ni yatima, na vigezo vinasema kama wewe ni yatima utapata mkopo labda 100% usome. Je, linafanyika hilo? Mheshimiwa Spika, kwenye hilo nimeunda kamati ya watu makini kweli kweli, wataalamu wa mifumo wanaweza wakaingia kwenye kompyuta, huwadanganyi chochote, kutoka Mzumbe University, University of Dar es Salaam na kutoka Zanzibar, kukagua moja tu vigezo hivyo, whether ni vizuri au vibaya, vipo, tunavifuata. Mimi nilichogundua baada ya kuunda hii tume, kamati sio tume, resistance ambayo ilikuwepo ya kuzuia isifanye kazi Imenishawishi kwamba huenda kuna madudu makubwa sana katika bodi ya mikopo. Na mbinu mbalimbali zinatumika kulikisha information, kutoa barua kwenye mitandao, kumtumia kigogo, kuzunguka, kuchafua, kuweka ukabila na vitu kama, na hiyo kwa hakika inaonyesha kwamba huu ukaguzi ni muhimu, unafanyika, utakamilika na utafanyika kwa muda mfupi sana, kwa sababu wanaingia kwenye mfumo, watacheki, tutajua nini kinaendelea. Hicho waheshimiwa wabunge tutawaletea taarifa. La pili, mkopo unatosha? Kwa sababu hata kama vigezo hivyo kweli vikifuatwa unatosha. Sasa tuangalie historia ya mikopo. Tulianza, na nadhani Mheshimiwa Mzava ametoa takwimu vizuri sana. Tulianza wakati fulani, mwaka wa kwanza tunadahili wanafunzi 34,000. Kwa kila tunapoongeza bajeti ya mikopo, tunaongeza uwezo wa kudahili wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Na nitaeleza baadaye changamoto ya sasa hivi imetokana na nini na hatua gani tunazichukua. Kitu kikubwa ambacho kimefanywa na serikali, na kwa kweli hii ni credit kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alivyoingia madarakani, mnakumbuka, kwa sababu bajeti inapitishwa humu humu bungeni, alikuta mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464, na akafanya maamuzi matatu. Kwanza, iongezwe kutoka 464 kwenda 570, na ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo. Pili, akaondoa zile tozo. Kuna moja ilikuwa 10% na nyingine 6%. Kuna retention na nyingine kama hujawahi kurudisha unakuwa punish. Kwa hiyo hivyo vyote vilikuwa vinasababisha mzigo wa wanafunzi kurudisha mkopo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa maamuzi hayo tumerahisisha mzigo kwa waliochukua mikopo ili waweze kurudisha, lakini vile vile udahili uliongezeka na kufikia wanafunzi 70 kwa mwaka wa kwanza, kwa mara ya kwanza katika historia tangu tuanze bodi ya mikopo. Huo ni uamuzi uliofanyika baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani. Ile bajeti ya kwanza ilisomwa hapa na mtangulizi wangu Mheshimiwa Ndalichako, ndivyo tulivyoenda huko. Sasa kabla sijaeleza changamoto, chimbuko la changamoto hii tulionayo sasa hivi, nieleze na hatua nyingine ambazo zinachukuliwa. Ukiacha mkopo kwamba bajeti sasa hivi imeongezwa kutoka bilioni 464 ilipitishwa na bunge kwenda bilioni 570 ilipitishwa na bunge bajeti iliyopita, na mwaka huu ilipitishwa na bunge kwenye bunge hili. Hatua za ziada ambazo zimechukuliwa kabla sijaenda kwenye changamoto ni pamoja, kwa mara ya kwanza serikali kuanza kutoa scholarship, yaani kusomesha wanafunzi bila mkopo, unasomeshwa moja kwa moja. Na hii ilipitishwa na bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge. Tulivyoleta proposal hiyo kuanzisha kuhimiza watoto wanaotaka kusoma science na wanaofaulu vizuri sana wao wapewe scholarship, wasomeshwe kama tulivyosoma sisi wengine moja kwa moja mpaka wamalize. Na wadau wengi wakasema hii iitwe ni Samia Scholarship. Tulipewa mapendekezo mengi sana, sisi tumeamua tu sasa inaitwa Samia Scholarship. Kuna wanafunzi 640 kwa kufaulu, na ufaulu huo ni wa wazi, hamna upendeleo, unaonekana kuanzia kwanza mpaka 640. Kama umefaulu vizuri kwenye science kama tulivyosema hapo bungeni, na ukaamua kwenda kusoma science ama engineering au tiba, utasomeshwa na serikali moja kwa moja. Jambo la pili, serikali imeengage private sector kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za mikopo. Kwa mfano NMB, na tulisema wakati tunasoma bajeti hapa tukawapongeza, tumeongea nao, wametenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu. Sasa hiyo inakuwa na masharti yake tofauti kidogo na bodi ya mikopo, kwa sababu anaweza kupata huo mkopo ni mtu ambaye ana miamala inayopita kwenye NMB. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba muda kidogo Mheshimiwa Spika nimalize, samahani. Kwa hiyo hiyo tumelifanya bilioni 200 ina interest,
Na kuongeza dakika 3, malizia.
asante, ina interest rate 9%, lakini ni mzazi ambaye anapokea mshahara kwenye NMB kumsomesha mwanao au wewe mwenyewe unataka kwenda kusoma unaweza kutumia. Na tuna engage private sector Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kutoa mikopo. Vodacom kwa mfano sasa hivi wanatoa scholarship, sio mikopo, wanatoa scholarship moja kwa moja, na tunaendelea kuengage wadau mbalimbali, na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunarudisha fedha nyingi zaidi. Sasa kinachotokea sasa hivi, changamoto iliyopo baada ya mchakato wa budget, na maana budget hiyo ni moja ya serikali, humu ndani vuta ni kuvute, ceiling, budget ceiling ikoje, inaongezwa iongezwe, mkimaliza tunakuja humu. Budget ya mikopo ilikuwa ni bilioni 550. Ilikuwa ni ile ile ambayo iliongezwa with big jump Kutoka 464 kwenda 570. Sasa kwa ku maintain constant budget ile, maanake ni kwamba wale wanafunzi ambao udahili uliongezeka wakaingia mwaka wa kwanza, wanaenda mwaka wa pili, wanastahili kupata mikopo bila kuongeza hizo bilioni 570, zikaongezeka zaidi, udahili wa mwaka wa kwanza hauwezi kuwa sawa na wale ambao tulikuwa na wanafunzi 70. Kwa hiyo momentum ile itakuwa maintained tu endapo budget ingekuwa zaidi ya bilioni 570. Kwa hiyo sisi tayari tuna engage na hazina na tumezungumza na waziri wa fedha sana kuangalia kwamba udahili huu ambao umedrop kwa mwaka wa kwanza umedrop, lakini mwaka wa pili umeongezeka sana, kwa sababu wale mwaka wa kwanza wameendelea mwaka wa pili, idadi ya wanafunzi wanapata mkopo mwaka wa pili sasa hivi ni kubwa kuliko ambavyo imewahi kutokea. Lakini sasa kwa sababu wamechukua zile fedha, wanaingia mwaka wa kwanza, idadi imepungua. Tuna engage na Wizara ya Fedha, tuna mazungumzo, naona yanakwenda vizuri, kuangalia namna ya kurescue situation kwamba at least ile status quo ya vigezo vilivyotumika wakati ule tuhakikishe kwamba wanaweza tuka retain wale wanafunzi wakaendelea kupata mikopo. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mapendekezo hapa ni ya muda mfupi kama hili nilosema, lakini kuna mapendekezo ya muda mrefu. Mojawapo kupitia upya bodi ya mikopo, jingine kuengage zaidi private sector, na la mwisho kuangalia tunaangaliaje mambo ya kibajeti. Haya yote ni ya kwetu, kwa sababu hata bajeti hii ya 570 tulileta hapa bungeni, waheshimiwa bunge mkaturidhia, tukashukuru, tukasonga mbele. Crisis tumeiona wote, tunazungumza, tunaamini baadaye tutajua cha kufanya kwenye short term na long term. Lazima tutakuja na mkakati kama ambavyo imependekezwa hapa kuhakikisha kwamba hii changamoto tunajaribu kuipunguza kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa muda wako.
Sasa Mheshimiwa Waziri, nakushukuru, nilisita kukukatisha, nilitaka umalizie mtiririko wako. Nisaidie jambo moja tu. Katika hizi Samia Scholarship ambazo umesema ni watoto ambao wanakuwa na ufaulu mzuri kwenye masomo ya sayansi, kwa hiyo wanaoenda kusoma udaktari ama tiba ni pamoja ya hao. Huyu amekosaje hiyo scholarship ya Samia Scholarship, huyu aliyesomwa hapa? Hebu tusaidie, au ile 1.7 haijafikia vile vigezo vya kupata hiyo Samia Scholarship?
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Kwanza, udaktari uko kwenye cluster ya kwanza ya watu wanaopewa upendeleo kwenye mikopo, lakini ili uweze kupata scholarship tunaangalia waliofaulu vizuri kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Bajeti yetu imeisha tulivyofikia 640. Wako kwenye first class lakini wako chini ya 640. Na napenda kusema waliopewa scholarship ni nje kabisa wa hawa mikopo. Lakini nitapenda kupata hizo details kwa sababu ndio maana tumeamua kuaudit bodi ya mikopo. Na resistance, Mheshimiwa Spika, inashangaza. Sikupata kupata resistance kwa taasisi ya serikali kama hii kwamba usiguse mkopo, unahangaika, umeajiri watu wako, ndugu zako na vitu kama vile. Kwa hiyo hao wanaosoma udaktari kama alivyosema Mheshimiwa Ezra pale, kwa alivyofaulu, nitapenda kwenda kuangalia. Ni sehemu ya ukaguzi ambao tutauhakiki kuhakikisha kwamba kweli watu wanapata mkopo kwa haki. Mheshimiwa Spika, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, kwa kawaida napaswa nimpe sasa mtoa hoja ili ahitimishe hoja yake. Kwa maelezo ya waziri hapa, ukiacha mengine yote aliyoyasema, hoja ya bodi ya mikopo kwamba inaweza ikamgomea kufanya kazi waziri, hilo ni jambo zito, na kwa sababu limesemwa humu bungeni nitalitolea maelekezo muda mfupi baada ya kuhitimisha hoja hii. Mheshimiwa Mhandisi Ezra Chiwelesa, uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa kukubali hoja hii iwasilishwe hapa, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Wamechangia jumla ya wachangiaji 16. Nadhani nisingeweza kuwataja kwa majina kwa sababu ya muda, lakini niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa sababu mmeeleza kwa kina, Watanzania wamesikia, kwa sababu bunge hili ni la Watanzania na hii ndio sehemu yao wanapoweza kusikiliza maoni yenu kwa niaba yao. Lakini pia hata wale ambao wamekosa mikopo wamesikia. Kwa hiyo sina haja ya kuyarudia yote ambayo waheshimiwa wabunge mmeongea, kwa sababu ni dhahiri yameeleweka, kila mmoja ameyasikia.
Ila sasa kwa sababu ya kusevu muda, Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba niende kwenye maazimio. Ningeomba niende kwenye maazimio kwa sababu tumesikia mengi hapa. Lakini nilikuwa na maazimio matatu Mheshimiwa Spika ambayo nataka kuwasilisha kwako. Cha kwanza, kwa sababu tayari vyuo vimeshafunguliwa na watoto hawa wako majumbani wanahangaika. Hawakupenda wawe nyumbani leo ni kwa sababu wamekosa mikopo. Tunaomba serikali itoe tamko hapa la kuruhusu watoto hao warudi vyuoni wakaungane na wenzao kipindi inatafuta solution, ili wasichelewe masomo kwa makosa ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo ningeomba tupishe kama azimio ili wanafunzi hao wale ambao wana vigezo na wanajulikana, kwa sababu wana vigezo, vigezo vinajulikana, lakini hawako vyuoni kwa sababu pesa haijapatikana. Kwa hiyo serikali itoe tamko kama bunge tuadhimie, ili sasa watoto hao warudi shuleni wakaungane na wenzao kipindi inatafuta solution. Lakini pia azimio la pili,
Kabla hujaenda kwenye azimio la pili, kwenye hilo la kwanza, ili bunge lijue linahojiwa nini. Kama umeliandika hebu lisome, maana umeenda na maelezo mengine ya ziada. Kwa hiyo hatutajua tunaazimia kwenye kitu gani. Kama unayo sentensi ya kuisema 1 2 3, ili bunge linapohojiwa basi lijue linahojiwa nini. Kama unalo lisome, kama huna basi itabidi uandike kwa hati.
azimio la kwanza, kwa kuwa vyuo vimeshafunguliwa na baadhi ya watoto wameripoti vyuoni na wanafunzi hao wanavyo vigezo lakini wamekosa mikopo, waruhusiwe kuripoti vyuoni, huku serikali kwa kushirikiana na bodi ya mikopo wakitafuta fedha za haraka ili kukidhi uhitaji wa watoto hao.
Endelea.
Azimio la kwanza hilo.
Endelea na la pili.
Azimio la pili, kwa kuwa inaonekana shida kubwa hapa ni pesa, serikali ilete budget review hapa ili tuweze kujadili na hatimaye watoto hao ambao wamekosa fedha tuweze kupitisha kama bunge ili fedha hiyo ipatikane kwa ajili ya kufanya nyongeza ya bajeti. Sasa sijui
Endelea tu, mimi nakusikiliza.
Azimio la tatu, kwa kuwa kutokana na michango ya wabunge na hali iliyoko huko nje, malalamiko mengi yanailenga bodi na tumeshindwa kupata majibu kwa muda mrefu, iundwe tume maalum ya kibunge ambacho hiki ndicho chombo cha uwakilishi wa wananchi, ikapitie maoni ya wabunge wote ambao wameyapitisha hapa, wametaja hapa, lakini pia iende bodi ikachunguze nini kinaendelea huko, kwa sababu inaonekana serikali imeshindwa kuichunguza bodi, na hatimaye irudishe majibu ndani ya bunge ili tuweze kufanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Mapendekezo ni matatu hayo Mheshimiwa Spika.
Sawa, la kwanza na la tatu nimeyapata vizuri. Hebu rejea la pili.
La pili, kwa kuwa inaonekana shida kubwa ni bajeti, fedha ndio imefanya watoto wengi wasipate mikopo, serikali ilete budget review ili kama bunge tupitie na kutoa mapendekezo, hatimaye tuweze kuapprove nyongeza ya bajeti kwa ajili ya loan board ili waweze kukopesha watoto wengi hawa ambao wamebaki huko bila pesa.
Waheshimiwa wabunge, hilo ni la tatu. Ulisema yako matatu?
Matatu tu.
Haya, hitimisha.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge likubali maazimio haya kwa ajili ya kuyapitisha. Naomba kutoa hoja.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa kabla sijawahoji, azimio la kwanza la Mheshimiwa Ezra linahusu watoto wetu kuendelea ama kupokelewa vyuoni wakati serikali inajipanga kutafuta pesa kwa ajili yao, kwa sababu masomo yamekwisha kuanza. Azimio la pili linahusu mapitio ya bajeti na azimio la tatu linahusu kuunda tume kwa ajili ya kwenda kuichunguza bodi ya mikopo. Waheshimiwa wabunge, kuhusu mapitio ya bajeti, kwa mujibu wa utaratibu wetu ni mpaka nusu mwaka iwe imepita. Kwa hiyo hili azimio la pili lililopendekezwa sitaweza kuwahoji wabunge kwa sababu mapitio ni ya baadaye, hatutaweza kuyapitia kwenye bunge hili. Lakini azimio la pili la tatu, samahani, la tatu linalohusu kuunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza, mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, kamati inaendelea na kazi na kamati zinaleta taarifa Mwakani kwenye lile bunge letu la Januari Februari. Kwa hiyo nadhani tuipe nafasi kamati, utakapofika wakati huo tutaona kama kuna sababu ya kuunda hiyo tume au hapana kwa upande wa bunge ili kwenda kufanya huo uchunguzi. Sasa nitawahoji kwenye hili la kwanza, alafu nitoe sasa maelekezo mahususi kuhusu hili la tume ambalo hayana uhusiano na maazimio. Sasa azimio nitakalokuwa ninalihoji bunge ni kuhusu wanafunzi kupokelewa vyuoni wakati serikali ikijipanga, na natazama kwamba Mheshimiwa Waziri wakati akitoa maelezo yake hapa amesema kwamba wako tayari kwenye mazungumzo na Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha yale mazungumzo yao yanaonekana yanaelekea sehemu nzuri. Kama nimeelewa vizuri Mheshimiwa Waziri, ndivyo?
Mheshimiwa Spika, naomba vile vile nitoe extra information tu kwamba udahili ni kitu kimoja, mikopo kitu kingine. Kwa hiyo wanafunzi akidahiliwa, wengine hawana mikopo wanakwenda, wenye mkopo wanakwenda. Kwa hiyo ni vizuri tuliangalie hilo tu. Lakini hilo uliloniuliza Mheshimiwa Spika ni kwamba ni kweli tumeengage intensively na Wizara ya Fedha na wote tunaona gravity ya situation. Yeah. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sawa. Sasa waheshimiwa Bunge, ili hoja yetu iende vizuri, kwa sababu tukishapitisha azimio hapa serikali itapaswa kulitekeleza. Lazima tuliweke kwa namna ambayo linatekelezeka. Wako wanafunzi ambao wanakuwa wamedahiliwa vyuoni lakini hawana vigezo vya kupata mkopo hata kama pesa zingekuwepo. Sasa tunataka azimio letu lishughulike na wale wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo. Kwa hiyo lazima tuwe tumeelewana vizuri, tusije tukapeleka ujumbe ambao kidogo utakuwa mtihani kuutekeleza. Wanafunzi ambao wamedahiliwa wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo, ndio azimio hili la bunge litakuwa linawahusu. Kwa hiyo kwa namna ile ile alivyoisoma Mheshimiwa Ezra, lakini kwa marekebisho haya ambayo yanahusu kundi hili maalum la wanafunzi, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge kwa sababu na mimi sijapata fursa ya kuliandika, lakini nafikiri litakuwa linafanana kwamba wanafunzi wote wenye vigezo vya kupata mikopo ambao hawajapata mikopo mpaka sasa, serikali iangalie utaratibu mzuri wa kuwawezesha wanafunzi hawa kupokelewa vyuoni ili waendelee na masomo yao wakati serikali ikitafuta fedha kwa ajili ya mkopo wa wanafunzi hao. Sasa waheshimiwa wabunge, nitawahoji wabunge wanaoafiki azimio hilo waseme ndio. Wabunge wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote tumeafikiana hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa hoja hii ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Ezra Chiwelesa. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia huko hapa na naibu waziri, na tunashukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa. Upande wa serikali bunge limeazimia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mkatafute namna ya kufanya mawasiliano na vyuo binafsi na vyuo vya serikali ambako wale wanafunzi wanaostahili kupata mkopo ambao hawajapata na pengine wasingeweza kupokelewa, sasa kwa sababu wenzao wameshaanza masomo na haya mazungumzo yanayoendelea, tunaamini yatazaa matunda mazuri, hawa wanafunzi watakuwa wameachwa nyuma sana. Kwa hiyo kwa azimio hili la bunge muangalie namna mtakavyoweka hayo mawasiliano ili hao wanafunzi nao wapokelewe vyuoni. Sasa kuhusu haya yaliyosemwa hapa kuhusu bodi ya mikopo, ukiacha ambayo waheshimiwa wabunge mmechangia na ambayo kwa kweli mimi ningekuwa bado ningerejesha kwenye kamati ya bunge kwamba walitazame hilo jambo na kwamba wangeweza kuja kutoa mawazo huko baadaye wakati wakileta taarifa. Lakini sasa kwa kumsikia Mheshimiwa Waziri, ikionekana kana kwamba kuna mtu mahali ama kuna watu mahali wakikataa kufuata maelekezo.
yanayotolewa ambayo ni ya msingi, kwa sababu hata hizi changamoto, huenda changamoto ni kwamba kama alivyosema waziri na wabunge wengine mmeonesha hapa kwamba pesa ambazo bunge lilipitisha ni pesa ambazo hazitoshelezi, pamoja na kwamba taarifa aliyokuwa ametoa Mheshimiwa Waziri wakati huo na ameitoa tena leo kwamba kuna mikopo ambayo inatoka benki ya NMB, lakini inaonekana hayo masharti wako wengine hawataweza kuyatimiza kwa sababu mikopo, kama nimeelewa vizuri, ni kwamba mikopo hiyo inataka huyo ambaye ni mlipaji awe anatumia benki ya NMB. Kwa hiyo kama sasa hatumii na ni mwanafunzi na kama hivyo ni yatima, sijajua ni mazingira gani atakuwa sasa kule anatumia alafu aweze kulipa ndani ya muda gani. Sijasoma vizuri masharti. Kwa hiyo hali inaweza kuwa si nzuri. Kwa hiyo inawezekana changamoto ni zingine, lakini kwa hili la kuonesha pengine kiburi fulani, hilo ndio linalonipa changamoto. Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni Jumanne na nafahamu watakuwa kwenye kipindi cha kuwasikiliza hawa wanafunzi, siku ya Ijumaa saa 7 kamili wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti kwa ngazi hii. Lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo, kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo. Yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea taarifa yake kwenye bunge linalokuja, kwa maana ya Januari, Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume. Lakini sasa hivi nataka tu kuelewa kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine. Kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo waheshimiwa wabunge mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo mahususi kuhusu bodi ya mikopo. Lakini kuhusu hoja ya Mheshimiwa Ezra tumeshaimaliza, bunge limeshaazimia wanafunzi wanaostahili kupata mikopo ambao hawajapata mikopo, basi kwenye vyuo vya serikali na vyuo binafsi serikali ifanye mawasiliano huko ili fedha wanazozitafuta zitapelekwa huko, lakini kwa sasa na wao waendelee na masomo.